One, two. Basi tunamshukuru Mungu masaa haya kwa sababu ya kutujalia na kutuwezesha tumeweza kupata nafasi ya kuingia katika sehemu hizi za Eastleigh kwa ajili ya kufikisha ujumbe, na ujumbe tulio nao ni ujumbe wa kuita watu waweze kumrudia Mungu wa kweli, watu waweze kumrudia Mungu wa kweli na kuwakumbusha watu ya kwamba siku za mwisho ndizo hizi ambazo tunaishi, watu waweze kumrudia Mungu. Na hiyo ndiyo kazi yetu, kuzunguka hapa na pale, kuwakumbusha watu waweze kumrudia Mungu wa kweli, kwa sababu watu wametoka kwa Mungu wa kweli na wakaanza kuabudu miungu ya kutengenezwa na wanadamu, na watu wakatoka katika ibada ya kweli wakaanza kufuata ibada za kutungwa na wanadamu. Hivyo tunawaita watu waweze kurudi katika ibada ya Mungu na watu waweze kumwabudu Mungu wa kweli. Hiyo ndiyo sababu yetu kuwa hapa, na tunataka tuweze kujitambulisha, na baada ya kujitambulisha, ili tuanze kupeleka hoja ama mada ambazo tuko nazo. Sisi tunajulikana kama wana Biblia Nuru ya Dunia. Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo na tunatumika na ministry inaitwa Biblia Nuru ya Dunia, na kuna jina ambalo tunaitwa wana FBII, Fundisha Biblia Iwachome Iwaokoe. Hivyo ndivyo tunavyoitwa, na kazi yetu sisi ni kufundisha ukweli na kuonyesha uongo mahali unapatikana, kwa sababu kuna watu wako katika uongo lakini hawajui, wanadhani ya kwamba wako katika kweli, lakini wako katika uongo. Watu wako katika uongo lakini hawajui, wanadhani wako katika kweli, kumbe wako katika uongo. Ili watu hao waweze kujua wako katika uongo, hawako katika kweli, lazima wadhibitishiwe, na wadhibitishiwe kwa hoja za maandiko matakatifu yanayokubalika. Mimi ninayezungumza naitwa Francis Dasha, na niko na msomaji pale ambaye atatusomea vitabu. Ukiangalia hapa juu katika barabara ile iko pale ya Madina, kuna mahali Waislamu huwa wanaweka mkutano kila jioni, na wanapoweka mkutano pale kila jioni wanaweka Qur'ani kwa meza na wanaweka Biblia kwa meza. Na sisi Wakristo tumekuja bado na Qur'ani na tukakuja bado na Biblia. Kwa hivyo tumekuja na vitabu ambavyo vinatumika na imani mbili kubwa duniani. Imani ya kwanza ambaye ni kubwa duniani ni imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo ni imani iliyo na watu wengi. Imani inayofuata ni imani ya Kiislamu, ndiyo inayofuata kuwa na watu wengi duniani. Na imani hizi mbili kuna vitu wanavyokubaliana na kuna vitu hawakubaliani. Naam, kuna vitu wanakubaliana na kuna vitu hawakubaliani. Kwa hivyo vile wanavyokubaliana hawawezi kuhojiana, hakuna hoja kuhusu kile ambacho wanakubaliana. Lakini kile ambacho hawakubaliani, hapo upende usipende, lazima kuna hoja. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Waislamu wanahitajika kuhojiwa, wajibu. Wakristo wana hoja nyingi sana kuhusu imani ya Kiislamu, na Waislamu wanafaa kujibu bila kukasirika. Hebu nisaidie Qur'ani 16:125 inasema nini?
16:125 Al-Karim.
Kitabu cha Qur'ani 16:125 inasemaje?
Yeye inasema hivi: Waite waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Ehe, ndiyo, hii ni Qur'ani inasomwa.
Qur'ani inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, ndiyo,
Na ujadiliane nao
na ujadiliane nao.
kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Basi kwa hivyo Qur'ani inasema Waislamu watakapofika mahali kuna mjadala, watumie njia nzuri, watumie hekima, mawaidha mema, wajadiliane na watu bila kutukana imani zao, bila kutukana wao. Kwa hivyo ukiona Muislamu anayetukana dini za watu, huyo ni Muislamu badia. Muislamu wa kweli hatukani. Muislamu wa kweli anajiamini kwa hoja, na Mkristo wa kweli naye anajiaminije? Nisaidie Petero wa kwanza 3:15, alafu tuombe ili tuanze. Kwa hivyo kama kuna Waislamu 20 basi kumekujuo. Kumekujuo. Kama kuna Waislamu 20 basi mjue kumekujuo. Hebu soma hiyo.
Inasema 3:15.
Inasemaje? Petero wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi katika 3:15, muwe tayari siku zote
Ndio. Biblia inasema muwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kumjibu kila mtu.
Atikufanyaje? Kumbe Biblia inasema tuwe tayari kujibu kila. Kwa hivyo kama kuna Muislamu atakuwa na swali kuhusu imani yetu, tuko tayari kujibu yeye, kwa sababu Biblia inasema tuwe tayari kujibu, na Qur'ani ikasema watu wajadiliane bila kutukanana. Ndivyo Qur'ani imesema. Biblia nayo ikasema watu wajibiwe maswali yao. Imesema watukanwe, maliza andiko.
Inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kwa upole, kwa hofu.
Ndio. Lakini na basi, kwa hivyo Biblia nayo haitaki matusi. Biblia inataka watu wajibiwe kwa upole na kwa hofu. Sasa nisaidie Timotheo wa kwanza 2:1 ili tuanze munakasha wa siku ya leo.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Basi kwa hivyo Biblia inasema kabla ya mambo yote Mungu anataka sala, sio mara tano kwa siku. Unajua kuna watu wanasali mara tano kwa siku, lakini Biblia inasema kabla ya mambo yote, sio mara tano. Unaweza kuhesabiwa mara tano kusali, ati mpaka ifike saa fulani ndio usali. Kusali ni kila dakika, kila wakati. Kwa hivyo Biblia inasema kabla ya kuanza jambo, unafungua biashara, sali, omba kwanza. Unasafiri, omba kwanza. Kwa hivyo kabla hatujaanza, wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimili jina lako kwa kutupa kibali kusimama katika mji huu wa Eastleigh, mahali ambapo hakujawahi kuhubiriwa injili ya namna hii. Hivyo tunakuomba utusimamie, ututetee mpaka tutakapomaliza kulingana na mishoni hii katika sehemu hii ya Eastleigh. Wabariki wote wanaofanya kazi zao katika sehemu hii. Wajalie tunaposoma maandiko waweze kuelewa, waweze kukubali ukweli, wabadilike, waweze kuwa wana na binti zako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amina. Hayo ni maombi ya kufungua mkutano. Mkutano umefunguka, na kwa sababu mkutano umefunguka, lazima wale wanaotusikiliza kwanza waelewe sisi sio Waislamu. Unajua hapa Eastleigh anawezekana Waislamu wakawa wengi, lakini sisi sio Waislamu, sisi ni Wakristo. Na hivi Qur'ani inatujua ama haitujui? Nisaidie Qur'ani 5:82. Qur'ani 5:82. Qur'ani iko na habari ya sisi, sio ya kwamba haijui, lakini Biblia haina haja, haina habari na Waislamu. Biblia haijui Waislamu kwa sababu Biblia ikiandikwa Waislamu hawakuwa duniani. Biblia kuandikwa Waislamu hawakuwa duniani. Waislamu walikuja baadaye, na nitatoa ushahidi.
Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Ndio. Ni nani? Twende. Ehe. Kumbe wale wanasema ni Wakristo ni marafiki wa nani?
wa Waislamu.
Kumbe Qur'ani inajua Wakristo, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka ufunuo wa Biblia hakuna jina Waislamu katika aya. Kwa nini hakuna? Nisaidie Qur'ani 2:62, inaitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa majano. Nisomee tusikie. Ndio nakwambia Waislamu walio hapa Eastleigh wanahitajika kujibu hoja zetu na wasitutukane, wasitukekejeli.
Katika
Sikilizeni hoja zetu, mujibu hoja. Soma andiko inasemaje?
inasema katika walioamini mitume wa zamani huko
Kuna watu waliamini mitume zamani huko, walikuwa nani na nani?
na Mayahudi na Wakristo,
Kumbe walioamini mitume zamani wanaitwaje na nani?
Mayahudi na Wakristo hakuna.
Hapo kuna Waislamu. Sasa kwa nini Wayahudi waliamini zamani na Wakristo wakaamini zamani, lakini andiko hiyo haijataja Waislamu? Kwa nini? Nisaidie hiyo hiyo Qur'ani 62 mstari wa 3. Hiyo ndio sababu Qur'ani inasema Wakristo ni wa zamani, Waislamu wamekuja juzi. Na kama kuna mtu ambaye anaweza kunijibu hoja hiyo akanyage hapa kwa kiti, mimi nitampa microphone. Soma andiko inasemaje?
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Sasa hapa Mtume Muhammad anaambiwa ameletwa kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao.
nao ndio sisi Waislamu, Waislamu, Waislamu tuliokuja nyuma nyuma, walitangulia.
Ndio sisi nani? Ndio sisi nani? Kumbe Waislamu walikuja, Wakristo walikuwa. Lakini leo Waislamu wanakuambia ate Adam alikuwa Muislamu. Huo ni uongo. Adam hajawahi kuwa Muislamu abadan. Na kama kuna mtu ambaye anapatikana Eastleigh anaweza kutoa hoja Adamu alikuwa Muislamu, akuje. Akuje. Iteni mwalimu yoyote mnataka. Iteni mwalimu yoyote mnayetegemea. Hoja peke yake. Hoja peke yake tu. Hakuna matusi, hakuna kejeli, hoja peke yake. Sasa kwa mujibu wa Biblia, msomaji, uko na Biblia tafsiri ya Kiafrika, nisaidie ukurasa wa 200, 2216.
Mwalimu kabisa.
Leo tuko na mada dini gani ya Mungu? Kama ni Uislamu tutasilimu leo, kama ni Wakristo Waislamu wabatizwe. Hiyo ndio mambo mbili tu, hiyo ndio mambo, na hakuna kutukanana na hakuna kwenda polisi. Hoja, Biblia iko hapo, Qurani iko hapo, hadithi za Mtume ziko hapo, vitabu vya mashehe viko hapo. Njooni mtoe hoja. Soma andiko inasemaje?
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Uislamu, kuna Waislamu na kuna Uislamu. Uislamu ni dini, Waislamu ni wafuasi wa Uislamu. Sasa andiko linasema Uislamu ni dini, hata mimi sikatai, ni dini. Ehe, ndio naona iko 20.
iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, Nabii wa Kiarabu Muhammadi,
Ataifanyaje? Ataifanyaje? Nani? Kumbe Uislamu nani kaanzisha?
Muhammadi.
Alafu mtu anakuja kusema Adam ni Muislamu. Adam anawezaje kuwa Muislamu wakati founder wa Uislamu ni Muhammad? Nipe Qur'ani 19:12.
Inasema 19:12,
Ehe. Imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Abdalla Farisi. Atuambie hawa Waislamu ambao wako 20 na Wakristo walio 20, nani waliotangulia wengine? Na waliotangulia, hiyo ndio imani ya kweli. Waliokuja nyuma ni imani ya kutengenezwa. Toa hoja hapo. Soma andiko
19:12,
12:19
12:19.
Qur'ani.
Inasema hivi,
Hapo tunapewa habari za Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Sasa tunapewa na Qur'ani habari za Yusufu. Haya, sikiliza. Ehe.
unaona kuuzana.
Soma haya.
Inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani,
Ndio. Ukafika msafara karibu na pale kisimani,
wakamtuma mamteka maji wao
wakamtuma Mteka maji wao.
Naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamwona mtoto, alisema, "Ee, furaha njema, huyu hapa kijana mwanamume."
Safi. Ndio. Huyu hapa kijana nani?
Mwanamume.
Huyo kijana mwanaume ni Yusufu. Zamani huko Yusufu aliuzwa zamani huko. Sasa naomba unipe commentary ya hiyo aya.
Unaona kuuzana
Unaona kuuzana
kulikuwako zaidi ya miaka 4,000
kulikuweko zaidi ya miaka 4,000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kumbe wakati Yusufu anauzwa kulikuwa hakuna nini?
Dini ya Kiislamu.
Kukaenda miaka 4,000 ndio Uislamu ukaa.
Ukaja.
Alafu leo mtu anakuambia Adam ni Muislamu. Hakuna nabii wa Mungu Muislamu, hakuna. Na kama kunaye njooni mtoe. Uislamu unatangazwa na Qur'ani peke yake. Katika vitabu vyote Mungu amewahi kutuma duniani hakuna Waislamu. Ndio unaona leo kitabu cha Qur'ani kinasema Yesu ni Muislamu. Hakuna. Yesu hajawahi kuwa Muislamu. Ibrahimu hajawahi kuwa Muislamu. Daudi hajawahi kuwa Muislamu, kwa sababu Muislamu wa kwanza duniani ni Mtume Muhammad. Qur'ani 6:14 inasemaje?
Inasema 6:14 Qur'ani inasema, sema.
Ehe. Na mimi nasema Waislamu, iteni mwalimu yoyote mnayemtegemea duniani, na hatuko hapa siku ya leo peke yake, tuko hapa leo, kesho, kesho kutwa na kuendelea. Kwa hivyo hata kama anatoka Marekani atatupata tu hapa. Kwa hivyo sifikiri tumekuja ati tuna uoga uoga. Angalia hizo vitabu ziko hapo kwa meza. Hapo hakina kitabu hatujasoma. Habari za Uislamu tunajua A to Z. Hakuna kitu utatuambia kuhusu Uislamu ambaye hatujasoma. Kuna watu ambao ni Waislamu na hawajasoma. Sisi sio Waislamu, tumeusoma Uislamu, tunauelewa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Uislamu hatutukani, hatuwezi kuwatukana. Tunatoa hoja zetu. Hizo hoja jibuni. Mimi leo niko tayari pamoja na spika zangu, munijibu hoja zangu, niwe Muislamu today kwa hoja. Mimi utaninunua na mchere? Hapana. Mimi naomba kuwa Muislamu kwa hoja. Waislamu wajibu hoja. Msomaji, soma andiko.
Mwalimu, inasema hivi, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Ehe, sema. Mtume Muhammad anaambiwa sema kuu. Mwarabu anasema nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, hulisha wala halishwi.
naye hulisha wala halishwi. Sema, hakika mimi, hakika mimi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Mtume Muhammad sema. Rudia tena, rudia tena. Nani wa kwanza kusilimu?
Muhammadi, Muhammadi.
Nani wa kwanza? Alafu niambie Adam ni Muislamu, inaingia kwa akili? Qur'ani inasema Mtume Muhammad yeye ndiye ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Sasa swali linakuja kwa Waislamu leo duniani, Waislamu wote wa Eastleigh wasaidiane. Kama Mtume Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu, aliyemsilimisha Mtume Muhammad nani? Mtoeni leo. Leo mimi nikitaka kusilimu, mtaanza kuniambia tamka shahada, mwanze kuniambia shahadu, na mimi nirudie hivyo hivyo. Sasa kama kusilimu ni kutamka shahada, naomba mwenye alimtamkisha Mtume Muhammad shahada. Hakuna mtu alimtamkisha. Kwa nini? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Sasa angesilimisha na nani wakati yeye ndiye anaanzisha? Kwa hivyo kutoka kwake sasa ndiye yeye akaanza kusilimisha. Alisilimisha nani? Hebu nichukulie maisha ya Mtume Muhammad. Mwenye ametunga, nisomee kwa gozi. Mtungaji wa hicho kitabu ni nani? Mtu asiseme ya kwamba oh, Dasha amesema, sio mimi. Soma nani mtungaji wa kitabu chenyewe?
Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtungaji Kadhi Sheikh Abdalla Saleh Farsy.
Kumbe kadhi anaitwaje?
Abdalla Farsy.
Ndiye mwandishi wa hiyo kitabu, sio mimi, sawa?
Kitabu, Ndiyo.
Kwa hivyo tunasoma alivyoandika kadhi, sawa?
Ndiyo.
Anipe ukurasa wa 18. Tumuulize huyu kadhi, mtu wa kwanza kusilimishwa na Mtume Muhammad ni nani? Soma hiyo. Na ninawaambia,
Inasema, basi Muislamu wa mwanzo kabisa
Muislamu wa mwanzo kabisa nani?
ni mwanamke. Mwanamke.
Endelea.
Inasema Bibi Khadija, Bibi Khadija.
Hata nani? Mke wa kwanza wa Mtume Muhammad anaitwa Bi Khadija. Huyo ndiye mke wa kwanza ambaye alimuoa akiwa na miaka 40. Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25.
Akamuoa Hadija akiwa na miaka 40. Kama nimedanganya kaa hapo useme nimedanganya. Sasa alipomuoa akamsilimisha Bi Hadija, na kwa sababu Bi Hadija alikuwa na watoto wengine, hakuwa amewazaa na Mtume, kwa sababu alikuwa ameolewa na wanaume wengine mbeleni. Kwa hivyo alikuwa na watoto aliokuwa nao. Wakati Hadija aliposilimu, ikawa watoto wake wamesilimu. Kwa nini? Mama yao wamesilimu, watoto wakasilimu automatic. Kwa hivyo Uislamu kaanza kwa nyumba ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo msituambie Yesu alikuwa Muislamu, hiyo mkome. Yule ambaye mnaruhusiwa kusema ya kwamba amesilimu na mko na aya na msizuie kusema, nisaidie Qur'ani 72 mstari wa kwanza na watatu.
Inasema Kul, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Inasemaje? Sema Mtume, imefunuliwa kwangu ya kuwa kudia kudia,
kundi moja la majini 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 lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
ndio ndio ndio. Kumbe majini walisikiliza Qur'ani wakafanyaje?
Wakaamini.
Wewe ukiamini Qur'ani leo utakuwa wa dini gani?
Muislamu.
Majini wakaamini nani?
Qur'ani.
Soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini Hiyo haya mko na haya Waislamu, tangazieni watu waliosilimu ni majini. Wachani kusema Yesu. Yesu hajawahi kusilimu. Daudi hajawahi kusilimu. Kama mko na aya ya kusilimu, mko na aya majini walisilimu, lakini hakuna aya Yesu kasilimu, hakuna. Na kama iko itolewe, kama iko itolewe. Jua linawaka, ni mchana sio usiku. Tena niko Eastleigh, mahali kuna watu ambao wanaitwa Wasomali, wasomi na wanamali. Toeni andiko. Na mimi sikatai, tumeni mtu yoyote, iteni mtu yoyote, na asikuje na matusi, na asikuje na kejeli, aje na hoja. Mimi nimetoa hoja, sijakejeli mtu, sijatukana mtu. Nimetoa hoja ya kwamba Muislamu wa kwanza aliyeamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu ni Mtume Muhammad. Sasa Wakristo walikuwa kabla ya Uislamu. Hebu nisaidie Qur'ani ambayo imetafsiriwa na Al-Muhsin Al-Barwani, unayo?
Ndiyo.
Nisaidie 16:125 hiyo haya.
Inasema,
Unajua ndugu zetu Waislamu, maana ni ndugu zetu kibinadamu, sio ndugu zetu kiimani. Ndugu zao ni majini, kwa sababu majini wamesilimu. Kwa hivyo mkisema ndugu wa imani, semeni majini, lakini ndugu wa kibinadamu, mimi ni mmoja wenu. Tunaelewana eh? Sasa hawa ndugu zetu Waislamu huwa wanaweka mjadala, wanaweka mjadala, wanaweka muhadhara. Wakiweka muhadhara wanasema Yesu ni Muislamu, wakiwa kwa muhadhara yao. Sasa tumekuja, tuko hapa, kujeni mtuambie Yesu ni Muislamu leo. Kaeni kwa ile kiti. Unaona hiyo kiti iko hapo? Hiyo kiti inaruhusiwa Muislamu yoyote akae. Aniulize swali mimi, kaa hapo. Nyinyi mnasema hey, Wakristo ni makafiri. Usidhubutu kusema mchana kama hii. Na kama wewe ni msomi kweli, kaa pale useme Wakristo ni makafiri. Kaa. Soma andiko.
inasema waite elekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema,
Inasemaje? Ehe. Kwa hekima na mawaidha maliza.
na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Kumbe aya inasema ujadiliane nao, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wajadiliane na.
Nao.
Nipe komentari hapo.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia
Rudia tena. Rudia tena. Kumbe watu wa Biblia walifanyaje?
walitangulia,
Watu wa Biblia walifanyaje?
walitangulia, wakaja nyuma.
Watu wa Qurani. Huo ndio ukweli. Wanaitwaje? Nipe majina yao.
Inasema yani Mayahudi na Wakristo
Na nani? Kumbe Wakristo walifanyaje?
walitangulia, walitangulia.
Wakristo walifanyaje? Ni gazeti ama Qurani?
Korani, Korani.
Ni gazeti ama Qurani?
Muislamu mmoja aje akae hapo aseme dini yao ilitangulia, kaa. Waislamu kaeni hapo, si ni mchana? Nafasi ya maswali iko hapo, ulizeni. Mumeanza kuangaliana, kuangaliana, mnaangaliana nini? Kaeni pale, kama mna maswali ulizeni. Kaa hapo, kaa hapo. Qur'ani yenyewe inasema mlikuja nyuma. Alafu sasa hebu nisaidie Qur'ani 5:47 baruani. Leo labda tuambiwe Qur'ani iko na contradiction, mgongano. Kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema Wakristo ni watu wa Injili. Watu wa Injili. Soma hiyo.
Na wahukumu watu wa Injili.
Wahukumu watu wa Watu wa Maliza.
Injili. Injili. Kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Kumbe kuna watu wa Injili na Mungu aliwateremshia Injili.
Injili.
Hawa watu ni Waislamu ama ni akina nani? Soma commentary.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Yesu.
Kumbe watu wa Injili wanaitwa wafuasi wa Yesu.
Yaani watu wa Injili.
Watu wa nini?
Wa Injili.
Kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa Wanaitwaje?
Injili. Wa Kristo.
Si Waislamu?
Wa Kristo.
Wafuasi wa Yesu si Waislamu?
Wa Kristo.
Si Waislamu?
Wa Kristo.
Alafu mtu anakuambia Yesu ni Muislamu. Yesu ni Muislamu na wafuasi wake ni Wakristo. Inawezekana? Kaeni hapo kama mna swali. Kama mna swali kaeni kwa kiti. Ili uwe Mkristo, ili uwe Muislamu unatamka shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unakuwa Muislamu. Unatamka Mungu ni moja, Muhammad ni mtume wake. Unakuwa Muislamu. Ukiwa Mkristo naye unatakikana ufanyeje? 8:9 Warumi.
Inasema 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Inasemaje? Alafu leo Waislamu inasema ati wa makataluhu wa maswalabuhu walakini shubiha lahum.
Wama swalabuhu.
Subutuni leo kusema maneno hayo. Soma andiko.
Inasema 8:9 kitabu cha Warumi.
Inasemaje? Ndio.
Lakini ikiwa Roho Mungu anakaa ndani yenu,
Kama Roho wa Mungu anakaa
ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho,
nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, wake, wake,
Huyo si huyo si Kumbe lazima uwe na roho wa nani?
Wa Kristo, Wa Kristo.
Ndio uwe wa nani? Kumbe Wakristo wote wana roho wa nani?
Wa Kristo.
Sasa wacha niulize, Waislamu wanaweza kuwa na roho wa Kristo? Waislamu kile kinafanya muwe Waislamu ni kukosa roho wa Kristo. Mkiwa na roho wa Kristo tutakuwa na nyinyi kanisani asubuhi mapema. Lakini kwa sababu usikasirike na usilete hasira zako hapa. Naomba unisaidie kitabu cha Qur'ani 17:85. Usilete hasira. Kama hapa kuna hasira utasikia, enda kwako. Hapa hatuko kwa mtu. Kwa hivyo usije kama hapa inakuumiza kile kinaogewa, enda kwenye ulikuwa unaenda, pita uende. Ama uende kwako, uende kwa kazi yako, hutatuona hapo. Kwa hivyo usije ukafikiri hapo ati tumekuja tu kiajali. Hapa tumekuja na tunajulikana tuko hapa. Si ati ya kwamba tumekuja kiajali. Hapana. Na sisi hatutukani mtu. Usiseme ya kwamba ati nimekuja hapa nimetukana Waislamu. Nimetukana matusi gani? Nimesema kile ambaye kimeandikwa. Msomaji, soma andiko.
Mwalimu, na wanakuuliza habari ya roho. Sema, roho ni jambo lilohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza.
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa.
Ila
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Kumbe elimu ya Waislamu ni kidogo na haihusiki na nini?
Na roho.
Mpe maiki huyo. Asalamu alaikum.
Wa alaika.
Wa alaika kwa nini? Kwa nini wa alaika?
Wewe unajua hizo salamu ziko na maana gani?
Wewe nakuuliza hivi, mimi nimekusalimia. Asalamu alaikum.
Unajua maana hizo salamu?
Amani ya Mungu iwe nawe.
Ungesema hivyo.
Sasa kwa nini nimesema Kiarabu?
Lakini katika Islamu
Asalamu alaikum.
Na mimi nimekujibu vile Kiarabu inasema.
Wa alaika ni kusemaje kwa Kiswahili?
Wewe kama si Muislamu unasema wa alaika.
Kwa hivyo hawezi kunijibu kwa sababu mimi si Muislamu.
Si ndio hivyo, si nimekujibu hivyo.
Mpe huyo. Mpe huyo. Wewe umeenda kinyume na Qur'an. Qur'an 4:94. Wewe unaenda kinyume na Qur'an.
4:94 Qur'an.
Soma.
Enyi mlioamini.
Sasa inasema, enyi Waislamu,
mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu,
mtakapokuwa mnasafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu,
basi msifanye jambo ila kwa ithibati, yani wala msiwaambie yule anayekutoleeni salamu ya kwamba
ndio anayekutoleeni salamu ya kwamba na yeye ameniambiaje?
wewe si Muislamu, wewe si Muislamu, wewe si Muislamu.
Na Qur'ani imesema sisemeje? Si unaona unaongea kinyume na Qur'ani. Alafu wale ambaye mko hapa, afadhali mruke hapa juu ndio muache barabara huko, maana mnaenda kufunga na mkutano wetu utafungwa. Kwa hivyo iko sawa, watu gari zitapitaje? Msifunge barabara. Mruke hivi. Haya, mpe maiki sasa. Ndugu yangu, mimi naitwa Dasha na mimi ni Mkristo. Na wewe?
Ndacho unijui. Unijui wewe?
Mimi sikujui, niambie wewe ni nani?
Umesahau?
Niambie.
Tulikutana Maua, mimi naitwa Salim.
Oh, tulikutana Maua.
Salim Kisii.
Unaitwa Salim Mkisii. Oh, nimekumbuka.
Ndio mimi sasa hivi.
Nimekumbuka sana. Habari. Asante, wewe ni rafiki yangu. Aha.
Sasa
Sasa umesikiliza mada yetu?
Mimi nimekuja ndio nilikuwa napita hapa kidogo.
Naam.
Naona unagonga gonga huku na kule.
Ndio.
Sasa sijui ni mada gani ulikuwa unazungumza, lakini kuna aya moja nataka hilo ulikuwa unasema Muhammad ndio wa kwanza kusilimu.
Haya, mpe aisome.
Ndio nataka isome.
6:14. Msomee.
Inasema 6:14.
Inasemaje?
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala alishwi?
Ndio. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema. Haya, mpe maiki. Ndio hiyo haya.
Sasa nakuuliza hivi, unajua maana ya kusilimu?
Kusilimu. Kusilimu ni kutoka katika dini nyingine kuingia Uislamu. Ama mnasema nyinyi kutoka kafiri kuwa Muislamu.
Nani anaambia Nabii Muhammad ya kwamba ama Muhammad anasema awe wa kwanza?
Kwa mujibu wenu na Qur'ani yenu, yule anayemwambia Muhammad sema ni Allah.
Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Sikiza kwanza.
Kwa wewe, si kwangu mimi. Mimi sikubali hiyo.
Hujui kama Qur'ani ya Mwenyezi Mungu.
Mpe nikuonyeshe ni ya nani? Nikuonyeshe. Na usiende huko utazama.
Hatujaenda hapo kwanza. Ndacha.
Kwa hivyo wewe enda kwa street kwa swali.
Ngoja kwanza, Ndacha sikiza.
Jina langu. Niambie.
Mimi ile muhadhara unafanyanga wakina Salim unaruka huku kula kule, mimi siendangi hivyo.
Naam. Na mimi hata sitaki uende.
Mimi nimekuuliza swali katika Kiswahili, wewe unasoma Kiswahili.
Naam.
Ama neno kusilimu katika lugha nyingine ya Kiswahili ama ya Kisungu ama ya Kikuyu maana yake ni nini?
Sasa fanya hivi, hapo kuna vitabu vyote vya Kizungu, vya Kiswahili. Sasa wewe tuambie.
Sasa si wewe ndio unaeleza?
Mimi nishakwambia hivi, kusilimu ni kuwa Muislamu.
Hivyo ndio unajua tu hivyo. Sasa hiyo haya irudiwe kwanza tena.
Sasa wewe ongezea kitu kingine. Haya, mpe asome. Wewe ulikuja uniambie kusilimu ni kufanya nini?
Sema,
Ni kukua mnono ukakuwa mkonde.
je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala alishwi?
Ndio. Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ndio. Haya, mpe.
Nakuuliza tena, unajua maana ya kusilimu?
Nishakujibu tafadhali. Na usiniulize tena. Kama jibu yangu hujaridhika nayo, toa yako.
Adamu alikuwa dini gani?
Mpe huyo. Msomaji, hebu nisaidie 12:2 Waibrania.
Mwalimu, inasema 12:2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Inasemaje? Tukimtazamia Yesu Kumbe kuna imani ambayo Yesu ameanzisha, si ndio?
Ndio kabisa, ameanzisha.
Sawa? Yesu ameanzisha 17:5 Yohana.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
Kwa kabla Kumbe Yesu alianzisha imani kabla ulimwengu kuwa.
Kuwako.
Kwa hivyo Adamu akiumbwa, Yesu alikuwa ameanzisha nini?
Imani
Kwa hivyo Adamu alikuwa wa imani ya nani?
ya Yesu.
Adamu alikuwa Mkristo.
Luka 4:16.
Haya, twende hapo. Luka 4.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Aha. Ndio. Kama Haya, mpe maiki.
Yesu alikuwa anaingia nyumba gani?
Aliingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Sinagogi nani wanaingia? Nani wanaingia sinagogi?
Tunataka kujua huyu Yesu mahali alikuwa anaingia kuabudu Mungu.
Nilishakwambia sinagogi. Si andiko limesema hivyo?
Sinagogi.
Sasa kwa sababu aliingia sinagogi, wewe una hoja gani hapo sasa?
Na hoja ni kwamba si unasema Yesu anafuata dini ya nani?
Ya Adam.
Na Adamu anafuata dini ya nani?
Ya Yesu.
Haya, maana ya sinagogi ni nini?
Sinagogi ni mahali ambapo Wayahudi walikuwa wanafanyia ibada.
Ndacha ngoja bwana. Wewe ngoja. Mimi nimekuambia hivi bwana.
Mpe nikujibu basi.
Unajua ngoja kwanza, hatujawahi kukutana na wewe.
Naam.
Si unajua hivyo?
Usikasirike.
Alaikum salam.
Unaona, usikasirike.
Sijakasirika.
Naomba ufanye hivi kidogo tu, naomba ufanye hivi kidogo tu.
Hivyo ndio naongea. Sijakasirika.
Unajua katika maongeo unatakikana kusikiliza vile mimi najibu. Kama ni kidogo kidogo tu, tumalize kidogo tu.
Hapa tuko na Biblia na Korani.
Naomba usimame kidogo. Kama nimejibu kimakosa, kwa mfano, hebu mpe huyu. Hebu nisaidie 2:9 Ufunuo. Unajua mimi kwanza mimi nategemea aya. Unaona, aya ndio nategemea. Kwa hivyo hata wewe, kwa sababu Qur'ani iko hapo na Biblia iko hapo, kidogo tu nitakupa maiki. Maiki nitakupa. Wacha andiko lisomwe. Soma andiko.
Inasema 2:9 Ufunuo wa Yohana, naijua dhiki yako na umaskini wako.
Ndio. Sikiliza hiyo, wewe wacha kuongelesha huyo mtu. Wacha kuongelesha huyo mtu, weka huko nyuma. Wacha huyo aongee. Akimaliza utakaa. Soma andiko.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri.
Safi.
Najua na matukano yao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio. Kumbe sinagogi lisilo la Wayahudi ni la nani?
Ni la Shetani.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia sinagogi la Yesu hakuingia la shetani, aliingia la Wayahudi.
Wayahudi. Wayahudi.
Mpe maiki. Sinagogi ni mahali Wayahudi walikuwa wanakusanyika. Hiyo ndio jibu. Wewe unasemaje?
Ndaja.
Jina langu.
Ndaja, sikiza bwana.
Naam.
Wewe unajua ukienda namna hiyo, sijakuuliza sinagogi ni ya, nimekuuliza maana ya sinagogi ni nini? Kwa hiyo wewe umeniambia kwamba katika hii Biblia nasema sinagogi ni ya shetani, sio?
Sinagogi ni nyumba. Sijasema hivyo. Andiko limesema sinagogi lisilo la Wayahudi ni la shetani, ni la shetani.
Kwa hiyo ngoja kwanza, subiri kwanza.
Kidogo tu. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize kwa sababu umeniuliza, wacha nimalize. Nikimaliza sasa uongee. Usiongee.
Biblia ndiyo inasema.
Nikiongea usiongee kidogo. Na wewe ukiongea nisiongee ili hapana, wewe ndio unaniuliza sana.
Unaongea sana bwana.
Sasa ukiniuliza sana unataka nifanyaje? Sasa iko hivi. Andiko limesema wale wasemao ni Wayahudi nao sio, ni sinagogi la shetani. Kwa hivyo Wayahudi wanaenda sinagogi. Wale wanadai ni Wayahudi na wanadai wanaenda sinagogi, si la Mungu, ni la shetani. So sawa? Kwa hivyo sinagogi ambayo Yesu kidogo tu, ngoja nimalize.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Kwa hivyo Yesu mahali aliingia katika Luka 4:16 uliotoa, aliingia sinagogi mahali Wayahudi wanafanyia ibada.
Kwa hivyo sinagogi ziko mbili.
Ziko mbili, ya shetani na ya Mungu.
Tuonyeshe ya shetani gani?
Na ya Wayahudi.
Tuonyeshe ya shetani gani?
Ya shetani ni ile ambayo si ya Wayahudi.
Ya Wayahudi ni gani?
Ni ile Yesu aliingia.
Gani?
Ile Yesu aliingia.
Tofautisha. Tofautisha katika, ngoja subiri kwanza.
Ndugu yangu. Nitatofautisha aje? Nitatofautisha aje? Kwa sababu mimi nakutafutia hivi.
Mimi ndaja sikiza.
Yesu, sikia.
Ndaja sikiza kwanza bwana.
Naam.
Sikiza kwanza. Hapa tuko katika Muhammad. Unajua hiyo aya ulitoa ya kwamba Muhammad ndio wa kwanza kufanya nini? Kusilimu.
Ndio.
Nimekuletea Adam, bado ukakuja kwa Yesu.
Ukakuja Luka 4:16.
Ngoja kwanza ili tujue ya kwamba okay, ama wacha nikuulize hivi.
Hey, usitoke Luka 4:16.
Wacha nikuulize hivi. Ngoja, hatujatoka.
Haya.
Hatujatoka.
Endelea.
Wewe ni dini gani?
Mimi mpe huyo.
Nimekuuliza wewe.
Kwa najibu na nini? Nijibu na andiko. 3:23 wa Korintho wa kwanza.
Inasema 3:23 wa Korintho wa kwanza.
Ndio. Maliza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ninyi ni wa Kristo
Nyinyi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Kwa hivyo mimi ni mfuasi wa nani?
Wa Kristo.
14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Na kwa hivyo njia yangu ni nani?
Kristo.
Kwa hivyo mimi ni Mkristo, nafuata nani?
Kristo yako.
Ambaye ni njia ya hiyo ndio jibu yangu.
Ndaja.
Yeah.
Unataka tuende na maandiko?
Si ndio?
Eh?
Si ndio?
Hatuendi subiri kwanza.
Mimi siogopi maandiko. Naam.
Si hatuogopi andiko. Unajua hapa tunafundisha watu.
Ndio.
Eh?
Ninatoa maandiko, najenga hoja.
Mimi nimekuuliza hivi. Wacha kupiga kelele. Wacha kupiga kelele mwalimu.
Naam.
Hapa tunafundisha watu. Tukisimama hapa ama tukiwa hapa tunafundisha nani?
Watu.
Watu.
Mimi umeniuliza hivi, dini yangu ni gani?
Sawa, kidogo tu.
Ama hujui maana ya dini. Unajua huwa nakuuliza, ngoja kwanza.
Najua, mpe nikuonyeshe maana.
Naweza kuuliza kitu labda wewe hatuelewani. Maana ya dini ni nini?
Mpe huyo 3:99 Qur'ani.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini, njia ya kweli, dini?
Sema. Kumbe maana ya dini ni na Yesu ni njia ya kwe. Kwa hivyo Yesu ni mpe maiki.
Yesu ni njia ya kuingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hiyo njia ya Yesu alikuwa anatembea ni aina gani?
Yesu ni mafundisho yake tu.
Mafundisho yake.
Mpe sikie.
Maana ya sinagogi ni nini?
Sinagogi nimekwambia ni mahali Wayahudi walikuwa wanafanya ibada.
Haya, fungua Biblia kutoka nyuma.
Kutoka nyuma ngapi?
Si ndio? Sasa ngoja kwanza.
Sijakataa.
Wewe, ngoja kwanza.
Sema hivi, sikiliza, sijakataa isomwe. Huyu msomaji sikia, sijakataa kidogo tu.
Wewe ndacha sikiza.
Unaona hiyo Biblia ni kubwa. Ambia huyu msomaji nisomee hapa.
Yeye anajua, kwani hajui?
Anajua wapi? Sasa atajuaje usipomwambia?
Leo yule ulikuwa naye huyu hajui. Yule ulikuwa naye hayuko.
Mupe wewe mwambie asome wapi?
Anasoma wapi? Haya, nyuma hapa, maana ya sinagogi hapa.
Wapi?
Wapi namna gani? Si hapa.
Mupe afungue.
Mahali ya S iko hapa.
Mupe afungue.
282.
Mupatie afungue.
Si hata ndacha, sikiza bwana. Wacha kuleta mambo ya korogocho korogocho bwana.
Korogocho gani?
Sikiza, fungua hapa.
Sema ni wapi?
Hapa S hii ndio hii.
Asoma.
Sinagogi,
Kabla hujasoma lazima nieleze wananchi. Ngoja kwanza.
Twende pole pole mzee.
Hii Biblia wameandika maana ya maneno yale magumu ama maelezo ya maana yale yameandikwa ambao sisi hatuelewi. Sasa ukisoma neno hapa, wameeleza yake ni nini? Ni hapa.
Tusomee.
Unaona? Sasa mimi nimeuliza simple question. Kwa mfano, ngoja subiri kwanza. Kwa mfano ndaja nakuuliza tu kabla tujasoma hapo. Ngoja, maji kwa Kikuyu inaitwaje?
Mai.
Mai. Kwa Kikisii?
Hiyo ni sijui.
Amache. Kwa Kisomali?
Sasa maji ya nini sasa? Wewe siende kwa hoja yako.
Ndio. Ndaja, ngoja kwanza. Hapa tunafundisha watu. Kwa hivyo hiyo kitu ni moja lakini iko na majina tofauti tofauti, lakini haikosi.
Wewe twende tu. Sawa. Miss.
Kwa hivyo sasa Biblia tunataka tueleze kwamba sinagogi maana yake ni nini. Haya, soma msomaji.
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Haya, mbe mike.
Takbir. Unaona?
Sasa imeenda kinyume na mimi.
Si ndio? Si ndio?
Nilikuambia hivi, mahali Wayahudi wanakusanyika inaitwaje? Nilikuwa nimekuambia sinagogi ni mahali Wayahudi wanafanyaje?
Wayahudi gani?
To Wayahudi gani? Si Wayahudi.
Wagani?
Mpe huyo.
Wayahudi gani nakuuliza?
Si mpe.
Kwani tuko na Wayahudi huko Israeli leo? Hakuna Wayahudi pale?
Unajua ndugu yangu, fanya hivi, usilete, tufanya hivi kidogo tu. Microphone usisome kitu kidogo. Niweke kitu sawa. Hapo kidogo tu, na usipige kelele ndugu yangu, usitupigie kelele. Wewe ndio utaenda. Wewe ndio utaenda wewe. Mimi nakuhakikishia wewe ndio utaenda. Sasa sikiliza, mimi hata sina haja na yeye. Sasa sikia mzee. Tukisoma Qur'ani, maneno yaliyoandikwa kwa Qur'ani tunajua wakati wa kuandikwa, na tunaposoma Biblia kwa mfano umesoma Luka 4:16. Wakati huo Yesu aliingia hivi na kuambia ilikuwa ni nyumba ya ibada ya Wayahudi, sawa? Sasa mimi nataka uniambie ni kweli ama nimedanganya?
Kwani Yesu alikuwa kabila gani?
Yesu ni Myahudi.
Si ni Myahudi tu. Sasa ngoja kwanza, subiri kwanza.
Kwa hiyo aliingia sinagogi ya nani? Naam.
Kwa hivyo kama yeye alikuwa kabila ya Wayahudi, wakati alikuwa anaenda kuabudu Mungu, angeenda wapi?
Alienda sinagogi wakati huo, nyumba ya ibada ni sinagogi. Sawa?
4:23 Mathayo.
Haya twende. Alafu turudi hapo Luka 4:16.
4:20.
Tusitoke hapo.
Mimi ndio nimetoa hiyo haya.
Kwani unaikimbia tena?
Hatujatoka hapo.
Haya mpe asome.
Unajua kama uelewi hii inakuleta kwa ingine.
Umesema Luka?
Nasema Mathayo 4:23.
Haya mpe asome. Alafu umetoa maandiko mawili, uniachie nitoe maandiko mawili. Usifikiri unaingia kwa kichaka hapo ujifiche.
4:23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao
Ndio, haya mpe maiki yao.
na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Haya mpe maiki. Alikuwa anaingia sinagogi yao. Si ndio? Sinagogi ya Wayahudi. Ya Wayahudi. Ni kweli, usidanganye.
Kwani yeye hakuwa na mahali pa kwenda kuabudu?
Wakati huo nyumba ya ibada yenye Wayahudi walikuwa wanaenda kuabudu, Yesu alikuwa anaingia ndani.
Si ni Myahudi pia yeye anaenda hapo.
Sijakataa, lakini yeye alikuwa anaenda kuwahubiri.
Simesema hivyo.
Kutangaza nini?
Alikuwa anaenda kuwahubiria habari njema, si ndio? Kwa hivyo alikuwa anaingia ndani ya sinagogi kuwahubiria wale wako ndani ya sinagogi habari njema,
Akiwa nani sasa?
Akiwa Myahudi.
Kabila.
Ati kabila.
Akiwa Myahudi, si ndio?
Kabila.
Dini yake ikiwa gani?
Yesu ni dini, ana dini yeye.
Ah, we
Mpe usikie. Sikiliza kidogo, mpe usikie.
Ndacha. Ndacha.
Unaona, wacha nikwambie ndugu yangu, tufanye hivi, mazungumzo yetu na wewe yasiende nje ya maandiko.
Ndacha. Hakuna nje ya maandiko.
Ukienda kidogo tu sikiliza.
Unajua
Sikiliza hivi. Hapo katika ile aya yenye umetoa wewe, haijasema Yesu alikuwa anaingia sinagogi akiwa wa dini fulani. Imesema tu ya kwamba aliingia sinagogi.
sasa, hebu sawa, subiri kwanza.
Sawa. Sasa bibi kidogo tu, kidogo tu.
Hebu nikuulize sasa. Sasa hivi vile uko hivi, unaweza kuingia msikiti hapa Eastleigh?
Mimi naweza ingia.
Umewahi kuingia msikiti gani?
Nimewahi kuingia kufanya Mombasa. Na nikwambie nilikwenda kufanya nini?
Ukienda kufanya nini?
Si kwenda kusali kama vile mnasali.
Sasa ulikuwa unaenda nini pale?
Kidogo tu, sikusikilize bwana. Unaniuliza swali alafu unataka nijibu kwa nini? Mimi kwa sinagogi saa hii nikiingia, kwa msikiti nikiingia, labda nije kuwahubiria. Mkinikubalia nije huko, nitakuja kuwahubiria. Kidogo tu.
Utuhubirie nini?
Mpe huyo. Luka 4:16 soma 17 nikuonyeshe.
Inasema hivi kile Yesu alienda kufanya.
Inasemaje? Hata Yesu hakuenda huko akiwa wa imani hiyo, alienda kuwahubiria. Sasa kia aliwahubiriaje?
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Yesu huko huko ndani ya sinagogi akapewa chuo cha nabii nani?
Isaya akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Maliza. Nani? Kumbe waliokuwa ndani ya sinagogi walikuwa maskini, anawahubiria habari je?
Maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Maliza. Kumbe ndani ya sinagogi kulikuwa na nani?
Wafungwa
Yesu alienda kuwatangazia wafanyeje?
wafunguliwe, ndio wafungwa
Si ni sawa? Kwa hivyo kulikuwa wafu, sio Yesu alikuwa ameenda huko kufungwa nao, alienda kuwafungua.
kuwafungua.
Sasa tunauliza Yesu sasa, baada ya kumaliza kuwafungua sasa ndani ya sinagogi, leo hii mimi nikiwa hapa Eastleigh, unaweza kubali niingie sinagogi ama nisiingie? Mathayo 10:17.
Inasema 10:17, kitabu ni cha Mathayo, inasema hivi 10:17 inasema, jihadharini na wanadamu,
Hiyo nayo ni Yesu anaongea bado. Soma. Ndio. Inasemaje? Ndio. Yesu anasema jihadharini na wanadamu,
kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
watawapeleka mabarazani. Hey, mtu akikwambia ukienda sinagogi utapigwa, unaweza enda?
Oh,
Kwa hivyo Yesu amesema tusiende sinagogi, tutafanyaje?
sinagogi tutapigwa, wafungwa.
Yeye alienda kufungua wafu. Haya, mpe maiki sasa.
Ndacha.
Naam.
Wewe ni mkweli?
Biblia ndio nimesoma, si mimi. Wewe uliza Biblia sasa.
Sinagogi tumesoma hapa maana yake ni nini?
Sinagogi la Wayahudi.
Mahali watu wanapigwa ni kanisani ama ni msikitini?
Mpe huyo. Nipe Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Ukurasa wa 49. Hatufukuza mtu. Sisi hatufukuzi mtu kwa kiti. Anakaa hapo mpaka aridhike. Mpe usikie. Anauliza ni wapi mtu anapigwa? Kwa kanisa ama kwa msikiti? Si ndio ameuliza? Mpe huyo Qur'an.
Ngoja kwanza, na kupigwa ni maana gani?
Si umpe isomwe.
Unajua Ndacha, sikiza.
Wewe umeanza kudefend sasa. Mimi sisemi kitu. Nimesema Qur'ani ichukuliwe isomwe. Ukurasa wa 49 soma.
49
Ukurasa. Hapana, ukurasa wa 100 wa 495.
495,
495. Ile swali ameuliza ni wapi watu hupigwa? Si ndio swali ameuliza?
ndio ukurasa wa 495.
Soma.
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu
Msikiti ni makao ya harakati ya nini? Maliza.
Kitovu cha misikiti ni miharabu,
Kitovu cha misikiti ni miharabu.
na miharabu maana yake ni mahali pa vita, mapambano,
Na hiyo ni Qur'ani imesema msikiti mahali pa nini?
pa vita, mapambano,
Na nini? Na Yesu amesema tusiende mpe maiki.
tutapigwa.
Haya, ongea.
Nakuuliza,
Naam.
usifunge hapo. Usifunge hapo.
Usifunge, mfungulie.
Usifunge hapo. Hiyo umesoma Korani ama umesoma hadithi?
Iwe ni hadithi.
Ngoja.
Sikiliza.
Ndacha.
Sikiliza kidogo.
Wewe unajua maana ya Korani ni nini?
Wacha tufanye hivi. Unajua usije sikiliza kidogo tu na hawa watu wako nje wasipige kelele. Kama mtu unaumia, kama unaumia enda kwako, hapa si kwako.
Msipige kelele.
Usikuje kutupigia. Sasa iko hivi. Mimi si unaona vile ulisoma Biblia alafu ukasoma katika commentary, si ndio?
Hiyo yote ni Umefanya hivi, umesoma maelezo ama umesoma kamusi?
Sijasoma commentary mimi Biblia. Maelezo hatujasoma katika Biblia. Ngoja kwanza.
Sikiliza kidogo.
Ndacha.
Umesoma kamusi ya Biblia.
Hatujasoma ile
Umesoma kamusi. Kamusi ya Biblia iliyo nyuma ya Biblia. Ni kamusi umesoma.
Sasa sawa.
Sasa sikiliza kidogo.
Sasa nakuuliza hivi, ngoja kwanza nakuuliza hivi.
Naomba niweke sawa. Naomba niweke sawa alafu uongee.
Sasa nakuuliza hivi sasa.
Naam.
Hebu niambie mapambano na vita ile inafanyika msikiti iko namna gani?
Ni wewe utuambie, si wewe kwa huko. Mimi kwa huko.
Sasa wewe ndio wewe unaweza kueleza nakuuliza.
Mimi sikuwagi huko. Qur'ani imesema huko kwa msikiti kuna vita na mapambano, niambie.
Sasa wewe hiyo ni
Kama wamewahi kukupiga tuambie saa hii.
mapambano ya kusujudia Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Sikiza.
Nipe andiko mapambano ni kusujudiu. Ni kusujudu.
Ate nini?
Nipe andiko. Nipe andiko hiyo.
2277.
72 77. Haya mpe.
2277 ni Qur'an.
Vita ni kusujudu. Yaani mnasujudu mnakuwa na vita.
Si ndio? Na ukienda
Inasema enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Ehe. Ndio. Salini. Hiyo ni vita.
Hakuna kitu kama hicho.
Kuna mahali imeandikwa vita hapo?
Mimi nakuuliza hivi. Hiyo ndio vita, kusujudu na kurukuni.
Kwako wewe. Kwako wewe. Naomba unipe andiko.
Sasa na mimi nakuuliza hivi.
Nipe andiko kusujudu na kurukuu ni vita.
Ngoja kwanza nakuuliza hivi.
Toa. Naam.
Hebu nipe ni msikiti gani hapo unajua watu wakienda huko wanaenda kupigana?
Mimi sijui siendagi mimi.
Sasa mbona unaleta maneno kama hiyo basi?
Mimi sijaleta, nimesoma. Usiniambie nimeleta, nimesoma.
Umesoma nini?
Mpe arudie. Kwani hukusikia? Rudia hapo.
Inasema ukurasa wa 495, misikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Inasemaje? Hey, misikiti. Ehe.
Kitovu cha msikiti ni miharabu, na miharabu mahali pake ni mahali pa vita, ni mahali pa vita na mapambano.
Ehe. Soma vizuri. Nimesema ama umesoma?
Nimesoma
Sasa unaniwekelea kwa nini?
Luka 18. Soma Mathayo 10:34.
10:34 mpe. Sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga.
bali upanga.
Ehe, soma hapo.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga.
Mpe maiki.
Nani yeye anasema hivyo?
Ni Yesu.
Yesu anafundisha nini?
Alileta upanga. Alileta upanga.
Aleta upanga. Na huo unasema ni
Mpe huyo ni kuonyesha. Mpe huyo. Mpe huyo nikupe upanga wa Yesu.
ndacha.
Yesu mimi sijakataa.
Ndacha, ngoja kwanza bana.
Yesu alileta upanga. Swali kwako sasa. Alileta upanga gani?
Aleta upanga gani? Si ile sword unajua?
Haya mpe ni haya mpe.
Hilo nakatia makuti.
Sasa mimi nauliza Biblia. Biblia Yesu alileta upanga gani? Waefeso 6:17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Na kumbe Yesu alileta upanga wa ambaye ni nini?
Wa Roho, neno la Mungu.
Mpe maiki, mimi nimekujibu. Neno la Mungu ndio upanga.
Ndacha.
Na ndio unaona linaumiza mtu mwingine alikuwa hapo nyuma.
Kwani hizi panga ambao zinatengenezwa hapa zinafanywa nini?
Hizo panga si za roho.
Shakahola huko kulifanyika nini?
Hiyo wachana nayo
Ni achana na namna gani? Si ni Wakristo hao?
si wa Kristo, si wa Kristo.
Sababu wewe unajua wewe ndio unaleta vita katika msikiti.
Sio wa Kristo hao. Mpe nikuonyeshe.
Na kuuliza hivi, Shakahola watu waliuliwa wakuuliwa?
Mpe huyo. Mpe huyo nikuonyeshe kwa nini. Mpe ni kwa nini Shakahola watu waliuawa. Msomaji 24:24 Mathayo.
Mwalimu, inasema hivi,
Hiyo ndio sababu ya Shakahola. Usiseme ni Wakristo hapo.
inasema kwa maana watawatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, wa uongo,
Na nani? Kumbe kutatokea Makristo wa nini? Kumbe wa Shakahola ni Makristo wa nini?
wa uongo.
Usiseme ni Wakristo wewe. Wakristo wa kweli hawana hiyo tabia. Wewe nikuulize swali. Nikuulize swali.
Uliza. Siulize.
Nikuulize? Naomba mpe msomaji huyo nitoe aya nikuulize swali. 62:3 Qur'ani.
62:3.
Qur'ani. Na unijibu.
Inasema hivi 62 mstari wake wa 3, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Inasemaje? Qur'an. Ndio. Mpe maiki. Nyinyi Waislamu mlikuja lini?
Rudia hiyo andiko.
Mpe arudie.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Aha. Nao. Mpe maiki. Waislamu mlikuja lini?
2:62 Qur'an.
2:62 Qur'ani. Aha, umeenda penyewe. Soma hiyo kweli ni jibu kabisa. Hiyo ni jibu.
Inasema hivi 2:62.
Ehe. Qur'ani.
Inasema na katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, bali watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala itakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Nani? Na nani? Ehe. Ehe. Ndio. Hey. Hey. Ehe. Hey. Aya, mpe maiki. Walioamini mitume wa zamani, wa kwanza wanaitwaje?
Ndacha. Sikiza Ndacha, sikiza. Mimi ndio nimetoa hii andiko.
Nimenyamaza.
Ile andiko litoa mwanzo, si umeniuliza wale ambao wanafuata nani?
Nimesema hivi, Qur'ani imesema Waislamu tuliokuja nyuma. Nikakuuliza, Waislamu mlikuja nyuma?
Wenye walikuja nyuma si ndio mtume si amepita na sisi tumezaliwa saa hii. Kwani 600 years imekuja?
Haisemi hivyo.
Ngoja kwanza. Inasema namna gani?
Mpe arudie.
Ni vipi? Sisi ndio tumekuja nyuma, tumezaliwa nyuma.
Usiongeze vitu. Usiongeze kitu kwa Qur'ani. Usiongeze, mpe arudie andiko.
Nisiongeze namna gani? Ngoja kwanza.
Ngoja kidogo.
Hebu nikuulize hivi Ndacha.
Ukifanya hivi, andiko lisomwe, usiongeze maneno.
Tunakuja, ngoja kwanza, tunakuja nyuma kutoka wapi?
Mpe maiki. 62:3 Qur'an.
62:3.
Kwanza inasema amemleta Muhammad, ameletwa. Si kwenye alitolewa? Mimi sijui. Ona fikiri alitolewa wapi? Soma hiyo. Amemleta.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Ehe. Ndio. Kumbe Mtume Muhammad ameletwa kwa Waislamu waliokuja.
nyuma.
Mpe maiki. Ni kweli?
Unaulizaje?
Ni kweli mlikuja nyuma?
Si hata wewe umekuja nyuma.
Mimi si Muislamu.
Unasi nini watu?
Mpe nikuonyeshe mimi.
Wewe sikiza.
Mje nikuonyeshe mimi.
Ndacha sikiza. Hebu soma, ngoja kwanza.
Mimi we.
Soma hii haya 262. Sura Baqara.
Na usome pole pole, alafu uitumie. Si kutolewa tu kwa hewa hewa tu na utumie. Isomwe na uitumie. Soma.
Katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Mpe maiki kwanza. Walioamini mitume wa zamani,
Mitume wa zamani lakini nani?
Wayahudi,
Ngoja kwanza. Walioamini mitume ya zamani.
Wakristo na Wasabai.
Mitume wa zamani ni nani?
Kwa hivyo kidogo kwanza waliamini mitume zamani.
Ya zamani ndio
Kwa hivyo wale watu wa zamani wa kwanza ni nani?
Adam.
Wayahudi. Kwa mujibu wa hiyo andiko.
Wewe Ndacha.
Mpe usikie. Soma andiko usio.
Ndacha usichanganye. Wewe unajua unataka kuchanganya ni nini baya bwana?
Wacha andiko lisomwe. Wacha andiko lisomwe. Mpe andiko lisomwe. Mpe andiko. Andiko hapo aliongelei Adam. Hapo soma andiko linaongelea nini?
Katika walioamini mtume wa zamani huko
Sikiliza. Andiko linaongelea walioamini. Walioamini mitume zamani. Hawa watu walioamini zamani. Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mayahudi na Wakristo na Wasabai zamani nyuma.
Kumbe hao waliamini zamani, hawa wakakuja juu. Sasa
Swali nakuuliza. Wayahudi, Wakristo na Wasabai, na utaeleza hao watu wote walikuwa wanaamini mitume wa zamani na kina nani?
wa zamani ni mitume akina Daudi, akina Suleimani, akina Musa, akina Ezekieli, akina Elia, akina Danieli, akina Amos.
Wewe taja mitume wale wanajulikana, wacha kuleta mambo yako bwana.
Kwanza nyinyi hamjui mitume, mpe huyo.
Ngoja kwanza.
Mpe huyo, mpe huyo.
Ndacha. Wacha kuenda vitu akina sijui nani nani na nani. Wakini hujataja Ibrahimu, Isaka na Ismaili.
Wewe unaniuliza ni wako wengi.
Ngoja, taja wale 25 unajua.
Mimi siwajui 25, mpe huyo.
Unajui.
Mpe huyu.
Haya, ngoja kwanza.
Mpe huyu kidogo.
Ngoja kwanza.
Unajua wewe unataka kunifanya Muislamu.
Kabla sijakupeleka kwa huyu.
Wewe ndio unajua mitume 25, si mimi.
Wewe unajua ngapi?
Mimi wengi.
Wengi 3,000.
Si ndio nimekutajia?
3,000. Unajua 3,000?
Najua wengi.
Ndio nakuuliza.
Sasa wewe fanya hivi, andiko limesema hivi.
Unajua wengi lakini unataja wale ambao hawatajagwa.
Walioamini mitume zamani wanaitwaje? Walioamini mitume zamani wanaitwaje?
Sisi.
Wakristo, Wayahudi na Wasabai.
Sasa wewe unaamini Musa?
Sasa naomba hili andiko kidogo.
Ngoja kwanza nakuuliza swali.
Naomba andiko.
Kabla hujaijiza andiko, wewe unaamini Musa?
Mimi mpe huyo. 20:20 Nyakati wa Pili. Mpe usikie. Mimi sikujibu na akili. Mpe huyo.
20:20 inasema wakaamka asubuhi na mapema
Nyakati wa Pili. Akaamka asubuhi na mapema.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na alipokuwa akitoka Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Akasemaje? Maliza. Muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake
Kumbe tunaambiwa tuamini manabii wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo manabii wote wa Mungu mimi nawaamini.
Usinihesabie siku wote.
Unawaamini kivipi? Kivipi?
Sina waamini ni wa Mungu.
Kwa hivyo ikiwa kama unaamini Musa, yale alikuwa anafanya utafanya?
Kabisa. Wewe utafanya?
Kutoka 3.
Wewe utafanya?
Nini sasa?
Haya, mpe asome.
Nitafanya ndio.
Nitafanya saa hii. Na saa hii mimi na wewe.
Utafanya.
Hiyo andiko ikisomwa tufanye.
Kutoka.
Haya, mpe asome. 3:5. Kuvua viatu.
3:5.
Kwa wewe umeingia kwa shimo kama ungejua. Soma hiyo.
Naye akasema,
Badilisha tu.
Wewe hata vile unaletanga ndio nataka.
Haya, twende msomee.
usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ehe. Maliza. Mpe maiki. Musa alivua viatu akiwa katika nchi takatifu. Maana yake alikuwa katika nchi takatifu.
Nchi takatifu, si ndio?
Akavua nini?
Nani? Si unasema unaamini Muhammad, nini? Musa.
Naamini.
Wewe unavuanga viatu ukienda katika nchi takatifu.
Kwani ni kiatu gani alivua? Unafikiri hii?
Ni gani? Ile ya ndoa.
Ni gani? Kidogo tusikiliza. Kwanza iko hivi. Musa alikuwa katika nchi? Alikuwa katika nchi takatifu?
Utasema ni gani hiyo nchi?
Kidogo tu tutaenda pole pole. Kulingana na wewe, alivua kiatu hiki.
Na Biblia yako ndiyo inaeleza Musa alikuwa nchi takatifu.
Kidogo tu. Ngoja tuelewe. Kulingana na Biblia sawa. Kulingana na Biblia. Mimi kwanza si kiatu hiki.
Ni gani?
Ndio nataka nikuhoji. Alikuwa katika nchi sawa? Takatifu?
Uislamu ni reality, hakuna kufikiria.
Kwa kidogo tu, kwa mfano hapa Kenya ni nchi, si ndio? Nchi takatifu tuseme ni hiyo sawa.
Kenya ni nchi ya corruption, si nchi takatifu.
Ngoja kidogo nimalizie. Ni mfano. Ni mfano natumia.
Nakuuliza hivi, wewe hujui nchi Musa alikuwa wapi?
Kidogo tu, kidogo. Alikuwa Israeli. Haya, alikuwa Israeli.
Israeli ni nchi?
Alikuwa kwani ni nini? Ni nini?
Israeli ni nchi?
Si nchi ni nini?
Wewe hujui?
Kama tayari uko usinipoteze. Tunaomba hivi.
Nakupoteza wapi?
Ile nchi alikuwa, ngoja kidogo tumalize.
Nakuuliza hivi kwanza. Nakuuliza hivi.
Ile nchi takatifu alikuwa akavua kiatu. Sasa naomba uniambie hiyo kiatu baada ya kuvua aliweka kwa nchi gani? Kama ni
Ataliweka kwa nchi gani?
maana si alikuwa katika nchi takatifu? Si alikuwa kwa nchi takatifu?
Anzia 3 juu.
Anzia. Alitoa kiatu akaweka, kama ni Kenya akaweka Uganda.
Inasema Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Safi. Twende.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Maliza. Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Vua. Vua nini?
viatu vyako miguuni mwako.
Haya, mpe mic. Simesema vua.
Nani anaamulisha Musa afue viatu?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Vua nini? Kidogo tuendelee vizuri, jibu tu. Si ni vua?
Nani anamwamulisha afue viatu?
Ni Mungu anamwambia.
Viatu zikiwa wapi?
Kidogo tu pole pole. Vua kia?
Zikiwa wapi?
Haya, mpe. Sasa mimi naomba na mimi nikuulize unijibu, alafu nikujibu. Msomaji, nisaidie Yoshua 5:13.
Mwalimu,
Unajua kuweka vua ni kutoa.
inasema hivi.
Sasa nitolee hii nayo.
Inasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake, akavua macho yake viatu,
Ehe. Maliza. Ateka manyaji. Naye Musa alivua nini? Musa naye Yoshua kavua.
macho yake.
Kama kuvua ni kutoa kiatu, naye Yoshua alivua macho akaweka hapo. Sawa eh? Biblia inasemaje kuhusu kiatu? Nisaidie 2:25 Yeremia.
Inasema
Ile kiatu ambayo inaongelewa sasa kama hii, Mungu anasemaje? Nyinyi mnaongelea uchafu wa kiatu.
2:25,
Sisi tunaongelea uchafu wa kiroho. Unaweza kuwa una kiatu lakini wewe ni mchafu. Hey. Sisi tuongelee usafi huu. Tunaongelea usafi spiritual. Mambo ya kiroho. Soma hiyo.
zuia mguu wako, zuia mguu wako usikose kiatu.
Hey. Hey. Hey, weka na kiatu yako lakini uwe msafi moyoni mwako. Si ukutoe kiatu na hujakusafisha moyo. Mpe mic.
Ndacha.
Naam.
Mwenye anaamulisha Musa afue kiatu ni nani?
Si kiatu hii.
Ni gani?
Spiritual.
Kwani kuna kiatu kingine? Kwani spiritual ni kiatu?
Yani katika kiroho.
Fikira zako hizo. Fikira zako hizo.
Haya twende. Haya sawa. Alitoa gani?
Ngoja subiri kwanza.
Alitoa hii.
Kwani kiatu inavaliwa wapi?
Wewe unatoaga?
Nakuuliza hivi. Kiatu inavaliwa wapi?
Kwa mguu.
Kwa mguu. Mungu anamwambia afanye nini?
Avue.
Kati ya Waislamu na Wakristo ni nani wakati anaenda kuabudu Mungu anatoa viatu?
Mpe nikuonyeshe. Nisaidie Bulughul Marami. Hadithi ya 171. Unafikiri kuna mahali Waislamu wameambiwa vueni kiatu mkiingia kwa msikiti? Toa andiko moja ni silimu saa hii. Waislamu wakiingia msikiti toeni kiatu na kuwa Muislamu leo.
Inasema Abu Said amesimulia,
Sasa sikiliza Mtume vile anasema. Amesimulia anasemaje?
Mtume amesema,
Mtume Muhammad amesema.
yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini, basi atazame akiona uchafu au najisi katika viatu vyake, aondoe, kisha aswali navyo.
Ndio. Aswali na nini?
Na viatu.
Na wao wanafanyaje?
Wanatoa viatu.
Wewe. Nipe andiko mnaambiwa.
Ndacha.
Niko hapa.
Inasema kiatu ikiwa na najisi ufanye namna gani?
Utoe najisi, usali na kiatu.
Ngoja kwanza. Ngoja subiri kwanza.
Yaani upige raki kama hii yangu.
Wewe unajua viatu liko maana ngapi? Unajua viatu ni ngapi?
Oh, umekuja kwa maana tena. Umekuja kwa maana.
Kwa sababu unajua
Hata mtume alisali na kiatu.
Ndio hiyo tunataka.
Ni hadithi, hadithi sahihi. Si dhaifu.
Subiri kwanza.
Naam.
Ndaja. Wewe ukiingia kwa kitanda ama ukiingia kwako, si kwako kuna carpet? Vile na kwangu kuna sumati hivi, nyumba unakaa kuna nini?
Ndio.
Kuna nini?
Kuna nini?
Vile uko sumati hivi inamaanisha mahali unakaa, unajua mtu anaonekana vile anakaa.
Mimi kwangu naingia na viatu.
Ndio. Hata kwa carpet.
Si ndio?
Hata ukikanyaga mavi huko nje na kila kitu unaingia na viatu.
Unatoa kwa sababu unataka uchafu.
Ndaja. Wacha kudanganya watu.
Hata nyinyi mnatoa kwa sababu mweka kwa msikiti.
Ngoja kwanza.
Nyinyi mnatoa viatu kwa msikiti maana mumeweka carpet. Si kwa sababu ni Mungu amesema. Ni carpet mumeweka.
Msikiti hata kama haina carpet. Msikiti hata kama haina carpet. Inaoshwa na uwezi kukanyaga na viatu.
Nani alisema?
Nani alisema? Ni Mungu.
Toa andiko kwa Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka sikiliza, na mimi nakuahidia leo.
Ate?
Leo ndio kidogo tu.
Kwani hebu nikuulize swali.
Leo ndio nitakuwa Muislamu.
Ngoja kwanza Ndaja.
Today.
Wewe unataka Mungu akwambie kila kitu ataenda choo wakati unasikia unaenda haja.
Sikiliza kidogo. Kwa hiyo hujaambiwa.
Nakuuliza hivi, wewe unataka Mungu akwambie kila kitu kwani huna akili wewe?
Huyo hujaambiwa. Kumbe mpe huyo. 3:5 Methali.
Ngoja kwanza, ngoja subiri kwanza.
3:5 Methali.
Inasema 3:5 kitabu cha Mithali.
Inasemaje?
Mtumainie Bwana kwa inasema 3:5 kitabu ni cha Mithali.
Safi.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Na yeye anataka nitumie nini?
Akili.
Na Mungu anasema nitegemee?
Tumtegemee Bwana.
Atupe andiko Mungu anasema tutoe kiatu kwa kanisa ama kwa msikiti.
34:8 kutoka.
34:8. Umeenda sasa kusujudu. Utazama tena.
Kiza.
Haya twende tu.
Ndaja. Hapa tunafundisha watu nini?
Twende.
Subiri kwanza.
Ibada ya Mungu.
Hebu nikuulize. Si ndio tunafundisha watu ibada?
Tumwabudu Mungu na tumrudie Mungu wa kweli.
Sasa ngoja kwanza tunaabudu Mungu.
Na tumrudie Mungu wa kweli.
Mimi nataka hivi. Wewe unataka unionyeshe vile unaabudu Mungu.
Ambe nitakuonyesha tu. Amsome hiyo yake.
Inasema Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Musa kama haraka. Haya mpe. Ndio hiyo.
Pale tuliambiwa kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia unakaa nchi ya nini?
Takatifu.
Takatifu. Na hapo Musa anaambiwa afanye nini?
Anaambiwa hivi, amesema.
Takbiri Waislamu.
Unaona kwanza hiyo takbiri, unaona hiyo takbiri umesema?
Si nimemaliza?
Hebu mpe huyu. Mpe huyu. Mpe huyu. Bulughul Marami hadithi ya 175. Unajua msomi nyinyi. Wacha isomwe. Hadithi ya 175, hadithi yake.
Inasema Abu Hurairah amesimulia,
Inasemaje? Abu Huraira anaitwa bingwa wa hadithi katika Uislamu. Anasemaje?
Mtume amesema,
Sasa hiyo si mimi nasema, Mtume Muhammad amesema.
kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Kusabihi ni kwa wanaume. Kwa hivyo hiyo chia wanawake bana. Sasa turudi sasa katika hoja. Turudi katika hoja.
Nakuuliza hivi.
34:8.
Ngoja kwanza. Hapa tuko na wanawake. Tuko na wanawake hapa.
Ndio wako hapa.
Si ndio hiyo sasa? Sasa ngoja kwanza, subiri kwanza.
Sasa si waachie waseme takbiri.
Wewe unajua wewe shida yako, ngoja kwanza.
Waachie waseme takbiri, si wewe.
Shida yako wewe unajua maana ya takbiri ni nini? Leo utakiona Ndaja, ngoja nikwambie. Leo
Wewe rudi kwa mada. Rudi kwa mada.
Tunarudi kwa mada.
Umetoa andiko.
Ngoja kwanza, tunarudi kwa mada. Mimi kitu nataka kutoka kwako ni moja tu. Nionyeshe vile wakati unaingia kanisani, unanielewa vizuri? Vile Biblia inakufundisha unafanya ibada kwa Mungu namna gani? Ndio nataka.
Haya, mpe huyo.
Mambo ya sharaka kwa kaka ndio tunataka hapa.
22:41 Luka. Hivyo ndivyo tunafanya ibada hivyo.
22.
41.
Luka inasemaje?
Inasema hivi, mwenyewe kajitenga nao
Yesu anasema alijitenga nao akafanyaje?
kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Kwa hivyo tunaabudu, tunapiga nini?
Magoti, magoti.
Tunapiga nini? Ndio hiyo jibu.
Sasa utapiga magoti.
Mimi kwani ni shida hapa nimepiga magoti?
Sasa si ndio wewe? Ngoja kwanza.
Wakati nasali. Unajua kwa nini? Kwa msikiti mna shida hivi?
Ndacha. Ndacha, sikiza.
Wewe kwa kidogo tu.
Ngoja kwanza.
Wewe unataka hivi, sikiza sasa. Nyinyi mnasujudu wakati wa saa?
Sikiza kwanza bwana.
Unaona ujinga.
Sikiza kwanza. Hapa tunataka kuonyesha watu ibada vile Mwenyezi Mungu anataka.
Oh, unataka vile inasomwa nafanya?
Si ndio?
Haya, mpe asome.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka actions.
Haya, mpe asome basi.
Hataki mambo ya ujanja ujanja, sijui utapata mahindi, sijui Mungu atakusaidia utapata nyumba, hamna kitu kama hiyo.
Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome. Sasa mpe asome basi. Kama ndiyo kesi soma haraka haraka.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Akafanyaje? Ndio hivyo. Tumemaliza.
Mathayo 26:39.
Hiyo yote ni njia ya
Nani ako na nini hapa?
alafu hapo ndakuwa msaidieni kitu ya kufanya hiyo. Tena inasema ardhi ni msikiti. Kwa nini unataka kuweka? Na mtume anasema ardhi ni msikiti.
Inasema 26 inasema
Inasemaje? 39. Alafu nichukulie kamusi. Akisoma tu hivyo, unaona sasa unaacha vitabu zingine. Soma hiyo,
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akaomba.
Ndio. Hiyo ndio kivulivuli. Hiyo ndio kivulivuli. Kama kuna mtu ana simu anaweza kutusachia mtu anaanguka kifulifuli, atusachie. Kama kuna kamusi, mtu ambaye ana kamusi tu atutolee. Yesu alianguka kifulifuli, huwa anakuja kuinama hivi. Alafu nisaidie 22:18 Qur'ani.
Ndacha.
Uga. Sema.
Mimi nataka tuulize wananchi. Wewe umepiga magoti, mimi nimepiga magoti. Lakini mahali haujafikia ni kuweka kichwa chini. He has done incomplete. Amefanya incomplete ibada.
Kwani njia ya kuweka kichwa chini ni moja?
Ati ni moja?
Ndio kichwa yako iende chini. Ni njia moja tu. Hakuna njia nyingine.
Utachoma na moto tu.
Kwanza sikiliza.
Kama uweki kichwa yako chini.
Haya, mpe huyu. Mpe huyu.
Ndacha, subiri kwanza.
Aha.
Tuko katika nini?
Kusujudu.
Ibada. Vile mitume walikuwa wamefanya nini? Wanafanya.
Nikakwambia hivi, mitume, sikiliza nikwambie, njia ya ibada ya kuenda mbele ya Mungu kwao ilikuwa kuabudu kidogo tu, kidogo tu sikiliza.
Unanielewa vizuri? Mambo ya Nyakati 7:3.
Njia ya kwanza ilikuwa kuanguka kama vile Musa umetoa pale 34:8, sawa? Alafu kuna hiyo ya Yesu ya kifurifuri na kuna ya kupiga magoti. Zilikuwa njia tatu.
Umeitisha dictionary.
Inakuja, nimeshaitisha.
Oh, kwa hivyo mwenye aliandika sisi hatujui, yeye ndiye anajua zaidi.
Sasa iko hivi, Kiswahili tunaangalia kwa kamusi. Neno lenyewe lina maana yake.
Ndio nakuuliza swali.
Kwa mfano Yesu alianguka kifurifuri. Sasa tunataka tuangalie maana ya kifurifuri ni kuangukaje.
Haya, Mambo ya Nyakati wa kwanza 7:3.
Kwa mfano kidogo tu.
Wa kwanza ama wa pili? Wa kwanza nafikiri. Ndacha ngapi hiyo?
Nini hiyo? Unataka iseme nini?
Waisraeli walisujudu. Leta.
Mimi nikukopeshe?
Anasema mkopeshe.
Si hata unanikopesha ni hiyo Mambo ya Nyakati 7:3.
Hapana. Msomee.
Si unanikopesha.
7:3.
Unanikopesha kitabu.
Nyakati wa pili.
Anasema ya kwanza, na wana wa Uzi Izrahia
7:3. Ya pili. Hapa tunafundisha watu ndacha, hakuna kukopesha. Kukopesha ni
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhika ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Ayampe maki kwanza.
wapi hiyo? Ngoja kwanza. Leta hiyo kitu.
Na kwanza utuonyeshe kifurifuri ni kuangukaje.
Sasa kifurifuri hata inchi. Si ndio nimeonyesha hapa mimi?
Mimi sijakataa. Bora utuambie kuanguka kifurifuri ni hivi. Si atulete ya msikitini kuwe ni hiyo.
Ngoja kwanza. Si mimi nimeonyesha hapa, angalia hapa.
Mimi nitakuonyesha.
Kifuri, hebu soma hiyo andiko.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi.
Haya, soma tena.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Haya, simama hapo kwanza, simama hapo hivyo, usitoke hapo. Kwanza kifurifuri ndio kifudifudi. Kifurifuri ndio kifudifudi. Sasa mimi nataka sasa nikuonyeshe kuanguka kifudifudi kwa andiko. 17:49 Samueli wa kwanza.
17.
17:49 Samueli wa kwanza.
Inasema hivi 17:49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akatupa katika kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Ninasemaje? Aha. Ndio. Ehe.
Jiwe hilo likamwingia kipajani, akaanguka chini kifudifudi.
Kumbe aligongwa jiwe la wapi?
La kipaji kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi. Ukianguka, ukigongwa hivi utaanguka vile ameanguka hivi.
Hauwezi.
Unaanguka pa na tumbo.
Uongo.
Nango. Wacha kamusi ikuje.
Uongo.
Hiyo ndio itakuzima.
Nakuuliza swali. Ngoja kwanza, nakuuliza swali.
Wacha kamusi ikija, itakuzima we saa hii.
Nakuuliza swali. Ate?
Wacha kamusi ikuje, itakunyamazisha hapo. Kuanguka ni kama vile mtoto analalishwa akidungwa sindano na daktari.
Kwa hivyo ngoja kwanza.
Furaha.
Hiyo Mathayo 26:39 Yesu alianguka namna hiyo.
Ndio nini? Alianguka hivyo.
Hebu anguka vile alianguka.
Flat. Ni mimi na ngoi zangu hapa nianguke hapa.
Sio anguke vile nani alianguka? Hizi ndio kwani sisi tunaonyesha. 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 Ndaja.
Ate nilale hapa.
Ndaja. Kwani si hiyo suti?
Kuja tandika kitu hapa nilale.
Hiyo ni mchanga ndugu yangu. Hiyo suti unafaa siku utaingia kaburini haitaonekana hapo. Si naye atandike. Si atandike.
Haya, sasa kidogo tu, hebu mpe huyu.
Imekuja ama bado?
Msomaji, hebu nisaidie 22:18 Qur'an. Sasa mimi nataka unijibu hiyo swali nitauliza hapo.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini?
Je, kulingana yeye kusujudu ni kuinama vile ameina, lakini tunapewa vitu vyote vinasujudu.
Ameinama. Zinamsujudia Mungu kama yeye.
Kwa hivyo vinainama kama yeye. Haya, tuendelee.
Inasema na jua na mwezi na nyota na milima na miti inasujudu.
Jua linasujudu, mwezi unasujudu, nyota zinasujudu, milima inasujudu, miti na manyaji. Mpe maiki. Umewahi kuona miti imeinama kama wewe hivi?
Ndacha. Wewe unajua unaenda elimu ya Mwenyezi Mungu. Wewe hebu nikuulize hivi.
Mimi ile kitu najua. Naam.
Katika ardhi hii wewe unajua kuna nini ndani?
Nini sijui?
Hujui.
Na huko ndani sijui mimi. Ile kitu nimesema hivi, point yangu ni hii.
Lakini subiri kwanza, subiri kwanza. Vile miti inasujudu, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Oh, kwa hivyo
Mungu ndiye anajua. Ngoja kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia miti inasujudu. Hii tujue tu namna hiyo.
sasa kwa hivyo hoja yangu ni hii.
Milima inasujudu. Hiyo si haja yetu sisi kujua, na sisi tunasujudu.
Hoja yangu ni hii.
Milima na sisi tumeumbwa.
Sikia. Hoja yangu ni hii. Njia ya kusujudu si moja. Yaani sikiliza kidogo, wacha nimalizie.
Ndio nakuuliza kama si moja, nakuuliza hivi.
Njia kidogo tu, sikiliza kidogo.
Sasa
Wewe usikilizi. Mtu ambaye anasujudu ni mtu ananyenyekea mbele ya Mungu.
kivipi?
Sasa ndio nataka nikujibu. Katika Biblia walionyenyekea mbele ya Mungu walitumia njia tatu. Ya kwanza ni yenye ulitoa 34:8 Kutoka. Ya pili ni yenye umetoa 26:39 Mathayo. Ya tatu ni yenye nilitoa 22:41 Luka. Unaona? Kuna njia ya kupiga magoti ni kunyenyekea mbele ya Mungu. Kuanguka kifurifuri ni kunyenyekea mbele ya Mungu, na kuangusha chini hii uso inagusa hapa chini ni kunyenyekea mbele ya Mungu.
Ni gani? Sasa ndio nakuuliza swali.
Yenye umefanya hapa. Sio tu.
Kati za hizo zote ni gani Mwenyezi Mungu anataka?
Hey. Zote tatu.
Uongo.
Mpe.
Uongo.
Mpe. Wafalme wa kwanza 8:54.
Wafalme wa Kwanza 8 Inasema hivi 8:54, hata ikawa Suleimani
54. Inasemaje? Ehe. Sasa sikiliza, mpe maiki. Suleimani unamkubali? Suleimani
Na mkubali kama ni nabii wa
kama nabii. Haya, mpe sasa aendelee. Mpe endelee, mpe endelee basi. Mpe endelee.
Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
Ehe. Ndio. Hey. Hey. Mpe maiki. Kumbe Suleimani yeye alipiga nini? Suleimani alifanyaje? Si unaona uongee.
Ndacha. Ndacha.
Jina langu.
Biblia ndiyo imemwandika kumwachia nusu. Yeye hakusujudu.
Hata nusu.
Sasa kwani nakuuliza hivi, wewe Yesu anakuja kusujudu.
Yeye alipiga magoti. Ndio nikasema hivi, sikiliza, hakuna nabii hakusujudu.
Sulemani anakosa kusujudu. Ngoja.
Sikiliza, hakuna nabii ambaye hakusujudu.
Sulemani alikuwa dini gani?
Kidogo tu nimalize.
Nakuuliza swali.
Hakuna nabii ambaye hakusujudu, lakini njia zao za kusujudu ni tofauti.
Kanisani unasujudu?
Ndio,
Unapiga magoti ama unasujudu?
kupiga magoti ndio kusujudu.
Unapiga magoti kanisani? Kiti ikiwa hapa na unapiga hapa na mwanamke ako mbele yako unapiga magoti.
Nini kinazuia? Nini kinazuia?
Nini kinazuia?
Nini kinazuia?
Ndaja.
Si dasha. Nini kinazuia? Nini kinazuia usipige magoti?
Tusitoke nje ya mada.
Wewe ndio natoka, mpe maiki huyo.
Sulemani alikuwa dini gani?
Suleimani, mpe huyo. Hebu nisaidie Petro wa kwanza 1:10. Kwanza, kitu cha kwanza ndugu yangu, hakuna nabii wa Mungu Muislamu. Kama hujajua jua ujue leo. Nabii wa Mungu moja Muislamu abadan hayuko. Uislamu ni dini imeanzishwa na Mtume Muhammad. Alafu sasa mnaanza kusilimisha manabii wa Mungu waliokufa. Daudi alikuwa Muislamu. Huo ni uongo. Soma hiyo.
Katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema itakayowafikia ninyi.
Maliza.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Aha. Ehe. Na nani? Ati nani? Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Kwa hivyo walikuwa, Suleimani alikuwa kwa maiki.
Hapa hawajasema Suleiman.
Manabii wote, kwani Suleimani hayuko hapo?
Hawajasema, unajua lazima tuangalie.
Inasema manabii wote.
Aya 22:78 Quran.
22:78 Qur'an. Nyinyi ni wa baba yenu Ibrahimu. Ah, twende.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha. Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ya Uislamu. Haya, najua hiyo ndio nataka mpe. Aha. Ni mila, si ndio?
Yesu ametokana na kwa nani?
Yesu ametoka katika Ibrahimu.
Uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Na hapa tunaambiwa kwamba tufuate mila ya nani?
Ya Ibrahimu.
Ibrahimu alikuwa dini gani?
Mpe huyo. Galatia 3:29.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi
Ndio. Aha. Mumekuwa nani? Maliza. Hawa wako kwa mila.
kwa mila
Wanasema Uislamu ni mila ya Wakristo, ni uzao wa sasa nani sasa?
ya Ibrahimu, wa Ibrahimu.
Alafu malizia andiko.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Ehe. Maliza. Maliza. Kwa hivyo watakao rithi ahadi za Ibrahimu ni nani?
Wa Kristo.
Sasa mtarithije kama Ibrahimu hakuwa Mkristo alafu mrithi? Ibrahimu ni Mkristo.
Matendo ya Mitume 11:25.
Ah, twende. Kwanza ninakutafuta sana hapo. Aha. Wanafunzi waliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia. Ah, soma msomee.
Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasemaje? Maliza.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima kukusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Maliza.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi. Haya, mpe maiki. Hoja yako gani?
Ndaja.
Ndio.
Hii Biblia uko naye sio?
Si ndio imesomwa hapo?
Tunaambiwa kwamba sehemu ya Antiokia ndio Wakristo walifanya nini?
Wakristo, wanafunzi waliitwa Wakristo.
Nani aliwaita?
Si ni watu wa Antiokia? Si ni watu wa Antiokia?
Nani ameanzilisha Ukristo?
Mpe huyo. 12:2 Waibrania.
Inasema 12:2, kitabu ni cha Waebrania.
Inasemaje? Nani mwanzilishi?
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Kwa hivyo nani alianzisha?
Yesu.
Mpe maiki.
Wewe unaelewa mambo chini ya Kristo maana yake ni nini?
Jina wa Kristo. Mpe huyo.
Wewe unaelewa kwanza?
Simpe nikuonyeshe. Qurani 5:47. Baruani.
Inasema 5:47, ndiyo,
Inasemaje? Maana ya Wakristo, si ndio ameuliza? Haya, mpe nikupe, soma nimpe maana.
na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Commentary.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo, wa Yesu, wa Kristo, wa Yesu.
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani? Na ameuliza maana ya kumbe ni wafuasi wa nani? Mpe maiki.
Ndaja.
Ndio.
Nataka hivi. Unajua wewe unaruka ruka. Mimi nimekuuliza unajua maana ya Ukristo, sijakuuliza Wakristo.
Ukristo mpe huyo. Nisaidie kitabu cha Biblia tafsiri ya Kiafrika 11:25. Piga commentary yake hapo.
Maana ya Ukristo ni kama mfano hivi, sisi ni Wakenya, nchi yetu inaitwa Kenya, tabia yetu inaitwa Ukenya. Kwa hivyo Ukristo ni tabia yetu, dini yetu ni Kristo. Sisi ni wafuasi wa Kristo, tabia yetu ni Ukristo. Soma.
Inasema Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Inasemaje? Ukristo. Kumbe Ukristo ni Mungu ametuambia katika, ukimwamini Yesu unakuwa na unakuwa na tabia ya Kristo, inaitwa Ukristo.
Yesu Kristo na Ukristo ya Kristo.
Mpe maiki.
Ndaja.
Niko hapa.
Unajua wewe mafundisho yako unafundisha watu juu juu.
Wewe fundisha ndani ndani.
Ngoja kwanza, na hiyo udanganyifu kama hiyo ndio hatutaki.
Unatakaje?
Saa hii headquarter ya Ukristo iko wapi?
Headquarter ya Ukristo. Mpe huyo.
Nasoma
1:18 Wakolosai.
Inasema 1:18,
Inasemaje? Anauliza headquarter, kichwa.
1:18 kitabu cha Wakolosai
Ndio. Headquarter ya Wakristo, kichwa cha Wakristo.
ya Wakristo, ya Wakristo.
Mpe maiki, asoma andiko.
Naye ndiye kichwa cha kanisa.
Hey.
Inasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa.
Hey. Ndio. Kumbe kichwa cha kanisa ni nani?
Kristo Yesu.
Kwa hivyo headquarter, mpe maiki, hiyo ndio headquarter.
cha kuuliza headquarter kwa mtu. Nimekuuliza hivi. Ukristo ofisi yao iko wapi kubwa?
Hata ofisi.
Kama sisi ofisi yetu ya Uislamu iko Maka.
Hey. Hey. Yetu iko mbinguni.
Mbinguni.
Mpe huyo usikie.
Mbinguni gani utaenda? Ngoja kwanza soma hiyo andiko.
Tumpe nikuonyeshe.
Subiri kwanza, soma hapa kwanza. Hatujatoka hapo. Wewe unaruka ruka, soma hapa.
Wapi? Wapi?
Hata 2:8 Samueli wa kwanza.
Ah, soma.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani? Eh? Ndio. Maliza.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Haya, mpe. Hoja yako.
Kwa hiyo maana ya Ukristo ni ama
Sisi Ukristo hapa imetajwa hivyo. Imetaja neno hili Masihi.
Kristo. So sasa wewe unatengeneza, ngoja kwanza.
Maneno hili, neno hili Masihi kwa Kiebrania.
Sasa nataka hivi. Kulingana hapa Kristo maana yake ni Masihi kwa Kiyunani.
Mpakwa mafuta, mpakwa mafuta wa Mungu.
Na hapa kwa Kenya unasema na hapa Kenya ni nini?
Gani?
Si ulikuwa unaeleza sisi ni wa Kenya si nini?
Nasema hivi, sikiliza, nimekwambia hivi.
Na ukasahau ya kwamba wa Kenya sisi.
Ngoja kidogo. Nimesema hivi, kama hukusikia nirudie. Mfano yenye natumia ni hivi, nchi yetu inaitwa Kenya. Wananchi wa Kenya wanaitwa Wakenya. Sawa. Tabia yao inaitwa Ukenya. Kidogo tu nimalize. Sasa dini yetu sisi inaitwa Kristo.
Kwani chini, hebu nikuulize, mila na tabia maana yake unaelewa?
Mila na tabia
Ama mila na hapa tumesoma hiyo 2278. Tufuate mila ya nani?
Sasa hiyo ni nyinyi mna mila. Sisi hatufuati mila.
Sasa Ndaja
Usikie. Nyinyi kidogo tu. Sisi katika Galatia 3:29.
saa imefika, lakini Ndaja ngoja kwanza. Unajua ningeendelea, mimi naomba kwanza niondoke. Takbiri Waislamu. Waislamu takbiri.
Wote kimya. Wako hapo hapo na kofia zao na wananyamaza tu. Hawajibu.
Unataka kuuliza swali?
Kaa uliza, hakuna mtu anazuiwa kuuliza swali.
Kaa hapa. Waislamu mimi nilikuwa napita.
Hakuna mtu anauliza.
Hata nakuomba kidogo Ndaja niongee. Unaona hii kazi vile hii. Huyu amekuja kueleza Ukristo. Anatumia vitabu zote. Anakuja kueleza Ukristo. Sisi Waislamu tumelala. Angalia vyombo Ndaja ako naye ni gani? Mimi hebu nipatie speaker. Hii ni aibu kubwa sana. Angalia hii speaker, hii speaker nimenunua zamani sana, imemaliza miaka 10. Naona hii. Leo hii naambia Waislamu nataka speaker, wataanza kusema oh, wewe ni muombaji, oh sijui nini. Sasa mnaingiliwa mpaka kwa nyumba, mpaka bedroom. Mpaka bedroom hapo. Yeye amekubaliwa hapa kutangaza Ukristo, lakini sisi tukija hapa mara ukienda kwa juu pale lipa pesa.
Usiseme hivyo wewe mambo si mzuri hiyo.
Ngoja kwanza.
Wewe ongea na Waislamu.
Sasa na ngoja niongee na Waislamu. Sasa Waislamu. Ndio hiyo nataka sasa. Hii nimepata hii fursa kueleza kwamba huyu ndugu yetu huyu Ndaja ako na spika ngapi? 1, 2, 3, 4 hii. Mimi nataka spika moja kama hii. Kama hii tu nataka hii 6,000 hapa. Mchange ndio na sisi tukuja hapa asubuhi kama Ndaja akiondoka na sisi tusimamize dini hapa, tutangaze dini. Nani wa kwanza kutoa? Kabla sijaondoka hapa.
Wale Waislamu wako hapa. Nani anaweza kutoa tununue spika moja hapa niondoke kwa sababu suara iko karibu kufika.
Waislamu wamechoka na hiyo dini. Wamechoka na hiyo dini kabisa.
Haya, ndugu yetu wako pale. Anataka kusaidia. Saidia ndugu yangu. Ndacha subiri kwanza bwana. Ndaenda kununua nyingine ndio nitupe. Subiri kidogo ndacha. Ndacha mimi nakuomba, sijui kama utakuwa hapa kesho.
Niko hapa kesho.
Uko hapa kesho?
Kuanzia saa 3 nishaweka mitambo.
Haya, shukrani brother. Shukrani brother, Mwenyezi Mungu akujazie khairi inshallah. Shaka nani mwingine?
Kuanzia saa 3 asubuhi.
Nataka shilingi 6,000 hapo Islam. Hii ile speaker on speaker kama ile kubwa ni shilingi 6,000. Ukienda pale sitaki kununua ya 20,000, nataka ya 6,000 tu. Hapa nimepata ngapi? Lazima nionyeshe. Nimepata 2,000 hapa. Shukrani brother. Sababu tunataka kesho ndio nikuje, tutaongea na huyu. Naona wale wahubiri wengine hawajakuja, sio kama alikuwa amewaeleza. Unataka kutoa ustadi? Shaka khair inshallah. Hii
Hakuna mhubiri wa Kiislamu hajui niko. Unaona hii kitu iko hapa sasa hii.
Sijui akina Salim wako wapi?
Unaona hii iko hapa juu hii. Hii iko hewani, iko live. Na hakuna mwalimu wa Kiislamu ambaye hafuati hapo.
Iko live. Leo wataniona Salim. Nani mwingine anasaidia Uislamu? Nani mwingine inshallah? Ndacha kesho nitakuwa.
Karibu saa 3 kamili.
Kesho nitakuwa, lakini mpaka nialike. Mimi siwezi kuja hivyo hujaniambia. Unajua sisi wahubiri unaelewa hiyo.
Hii ni barabara bwana. Mtu yote anakaribishwa.
Ndio nasema vile unaalika wakina Salim na mimi nataka uniambie hivyo. Na kama unanidharau mimi sitakuja.
Ndio nasema hivi. Unaona hapo? Sikiliza, mimi sikudharau. Ndio unaona umekuja hapo nikakupa maiki. Kama ningekudharau singekupa maiki.
Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeahidi kesho nitakuja.
Haya, karibu.
Nani mwingine anatoa ndio nipeane mic? Nani alikuwa anauliza swali hapa?
Ule wazwali alienda.
Sasa kesho mimi naomba nakuja hapa.
Naam. Haya, peana hiyo na nifundishe kitu iko hapa alafu nimalizie niondoke. Maana niko na mkutano mwingine uko Kahawa West.
Sawa sawa. Kesho umesema utakuja. Sasa kesho saa 3.
Niko hapa saa 3. Saa 3 nishafunga mitambo.
Kwa hivyo nitakuja saa 3 pia na wewe mwenyewe utoe ni mada gani tunakuja kuzungumza.
Chagua yoyote wewe.
Shukrani. Nani anauliza swali?
Haya, kiti kalia hapo. Nilikuwa nataka niweze kuelezea hii kitu kwa muktasari. Maana hii pia hata kando na kusema Waislamu wamepotea, hii Wakristo wanataka kujua, wanahitajika wajue. Maana wamedanganyika pia na wao katika manyumba za ibada zenye zimejaa tu uongo, mpaka watu wanaambiwa wafunge mpaka wakufe. Kaa kwa kiti bwana. Habari yako? Habari yako.
Mzima.
Naitwa Dasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Faraji.
Faraji.
Yeah.
Swali yako.
Sasa swali yangu nauliza hivi, na naweza uliza nje ya mada ama lazima kwa hiyo mada?
Uliza swali yoyote tu.
Niko na maswali mawili.
Uliza.
Swali yangu ya kwanza ni hii. Kwa wewe unavyoamini Yesu ni nani? Yesu ni Mungu ama ni binadamu?
Mpe huyo. Wacha Yesu aseme yeye ni nani. Mimi siwezi kumsemea. Yohana 10:36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Hiyo ni jibu tosha. Yesu mwenyewe amesema yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Si ndio?
Sasa kwa hiyo swali nakuuliza, Yesu hapa ametuambia yeye ni mwana wa Mungu, na katika kuwa mwana wa Mungu, mimi pia ni mwana wa Mungu na wewe pia ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, nataka tusomewe hii Matthew chapter
5.
S
Mpatanishi
na kuwekea Matthew 7, Matthew, soma Matthew 17:22.
17:22. Utukufu aliyenipa Baba,
Inasema hivi 17:22.
Ndio.
Inasema nao walipokuwa wakikaa Galilaya, ndio nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Mathayo. Aha. Ndio. Haya, mpe maiki.
Haya, sasa swali yangu inakuja hivi. Yesu amesema mwana wa binadamu Ataenda mwana wa Adam, sawa sawa, ataenda kutiwa katika mikono ya watu kisha watamuua.
Amesema mwana wa Adam. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nauliza hivi, umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Adam, Yesu aliyesema kuwa mwana wa Adam alikuwa anamaanisha nani?
Mpe huyo 16:13 Mathayo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Na usikilize majibu yangu mimi, Yesu mwenyewe anajibu swali yenye umeuliza, sawa eh? Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi.
akauliza wanafunzi wake akasema,
Aliwauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
na ndio hiyo swali unauliza hapo saa hii. Iliulizwa zamani hata kabla wewe hujazaliwa.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Ndio. Hao wote walianguka mtihani.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simeoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Kwa kuwa bali mpe maiki
Sasa ndo mimi nimekuuliza swali, wewe unajua?
kidogo tu na tusishindane, tufundishane. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Yesu aliuliza wanafunzi, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yule aliyeijibu hiyo swali ni Petro. Akasema mwana wa Adamu ni wewe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo huyo mwana wa Adamu ni Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio jibu ya Yesu.
Aya, nani aliyejibu? Ni Peter, si ndio?
Petro alijibu.
Ni Petro alijibu.
Ndio.
Katika maandishi mengine sikumbuki ni aya gani, lakini nimepita mahali, nilisoma mahali, kuna mahali Yesu anamwambia huyo huyo Peter aliyemuita kuwa yeye ndo mwana wa Mungu, kuwa wewe ni shetani na katika mwamba wako kutajengwa makanisa.
Kidogo, haisemi hivyo. Hizo ni hadithi umesikia huko. Sasa nataka tusome muktadha yenyewe. Nisomee 16:21 hadi 23. Ile muktadha ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu na Petro Yesu kumwambia rudi nyuma yangu shetani. Wewe ni Muislamu? Aya, soma sasa. Wewe utajipata tu hata yeye nikikwambia rudi nyuma yangu shetani saa hii tu.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Ndio. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, inanipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi,
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufanyaje?
na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Kufufuka wake.
Hivyo ndivyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Alafu
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akachukua Yesu akaanza kumkemea akisema,
hasha Bwana, hayo hayatakupata,
unaona Petro alipinga Yesu atafanyaje?
hata kufa. Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Petro amekana kifo cha nani? Anakana kifo cha nani?
Yesu
Akaambiwa rudi nyuma yangu nini?
shetani.
Kwa hivyo mtu yeyote anakana kifo cha Yesu anafaa kuambiwa rudi nyuma yangu?
Lakini sasa mimi
Kidogo, jibu swali. Petro alipinga kifo cha nani?
cha Yesu
Akaambiwa rudi nyuma yangu shetani, sawa eh?
shetani.
Petro ndiye shetani ama ni shetani alimuingia Petro?
Mimi sasa hapo sijui.
Unajua kuna mtu si shetani. Kwa mfano Yuda, ukisoma Yuda, hebu mpe huyu. Nisaidie Luka 22:3. Alafu hiyo Luka 22:3 unisomee, maliza na hiyo kwanza.
Shetani akamwingia Yuda.
Si unaona? Kwa hivyo shetani akamwingia nani?
Yuda
Na huyo shetani akamwingia Petro. Akasema Yesu hata ku, kwa sababu shetani ndiye anapiga kifo cha yeye.
hata kufa cha Yesu.
Haya, sasa lakini Yesu alimwombea Petro. Alimwombea Petro. Alimwombea wapi? Luka 10:31.
10:31. 10:31 Luka. Inasema hivi 10:31 inasema hivi.
Unasemaje?
Inasema kwa nasibu kuhani mmoja
Ndio. Ama niyo 22:30.
23 23:31.
22. Ndio.
Inasema hivi 22.
22:30 hapo.
Inasema akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe Petro.
Ndio. Maliza. Kumbe Yesu alimwombea nani? Alimwombea Petro. Na ndio ile jibu ametoa, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu amesema baba yangu amekufunulia, si shetani. Baba yangu amekufunulia. Kwa hivyo kusema Yesu ni mwana wa Mungu, unafunuliwa na baba wake Yesu. Mpe maiki.
Sawa, kwa hiyo swali namalizia, niulize swali ya pili.
Naam.
Haya, hapo penye sasa kulingana na maandiko yako nataka utuambie sasa. Hapo Yesu aliposema and the Son of Man, Mwana wa Adamu. Kwa hivyo kumaanisha Yesu ule Adamu aliyekuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha Adamu ambaye kwamba ni Mungu.
Hapana, iko hivi. Yesu kwanza kuitwa mwana wa Mungu, haitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariam. Anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kabla dunia haijakuweko. Unaona eh? Hebu mpe usikie. 17:5 Yohana.
Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
Inasemaje? Ndio. Kwa Si unaona kabla ya ulimwengu kuwako Yesu anamuita Mungu baba yangu. Sawa eh? Kwa hivyo Yesu alikuwa mwana wa Mungu huko zamani. Sasa ili akuja aitwe mwana wa Adamu kwa nini? Galatia 4:4.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke
Kwa hivyo Yesu alizaliwa bado tena akafanyika mwili kwa kuzaliwa na Maria.
na Mariamu,
Sasa kwa kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adamu.
Adamu
Kwa kuzaliwa na Mungu anaitwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Hiyo majina yote mawili ni yake.
Kwa hivyo wewe unakubali kuwa Yesu ni mwana wa Adamu na unakubali kuwa ni mwana wa Mungu.
Si ndio? Kabisa, si ndivyo maandiko yanasema?
Haya, swali yangu ya pili.
Sasa nikatae nini?
Swali
Wewe unakataa, unakubali mwana wa Mungu? Wewe unakubali?
mimi nakubali ni mwana wa Mungu kwa sababu kila mtu ni mtoto wa Mungu.
Na wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Na unakubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu hata wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo siwezi kataa.
Hata wewe ni mwana wa Mungu? Haya, mpe huyu. Qur'ani 2:116.
Inasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Inasemaje? Kumbe ukisema Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Uislamu, wewe ni nani?
Kafiri ana mtoto, kafiri.
Na huyu anasema Mungu ana nini? Kwa mujibu wa Uislamu yeye ni nani? Sasa toka Uislamu ndio usikue kafiri.
Hata nikujibu swali yako, hata nikujibu swali yako. Nimesema, sijasema Yesu ni mtoto wa Mungu, nimesema ni mwana wa Mungu kama mimi na wewe. Sisi wote ni watoto wa Mungu.
Haya mpe. Haya mpe. 601 Qur'ani.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana?
Inasemaje? Hata nani?
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Mpe maiki. Qur'ani inasema Mungu hana nini?
Hana mke, hana mwana,
Hana mwana kwa sababu hana.
hana mke.
Na wewe unasema ni mwana wa nani?
Kwa hivyo sisi wote ni wana wa nani? Kulingana na wewe.
Sasa kulingana na mimi, mpe huyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza.
Inasema
Sasa lazima ukuwe Mkristo ndio ukubaliwe na kuwa mwana. Ukiwa Muislamu wewe si mwana wa Mungu. Soma hiyo.
waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
3:1. Ndio. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba?
kwani tuitwe wana wa Mungu, kwani kwamba tuitwe wana wa Mungu, wa Mungu,
Soma vizuri. Kwa baba kwani? Tuite wana wa nani? Kumbe ni kupendwa na Mungu. Tunaitwa wana wa nani?
wa Mungu.
Sasa Mungu wa Qur'ani anawapenda?
Abed
Hawapendi. Ndio nasema nyinyi si wanawake. Nyinyi si wana wa Allah. Lakini Mungu wetu sisi ni wanawe. Sasa wewe ndio ukuwe mwana wa Mungu mpaka uwe Mkristo. Ukiwa Muislamu huwezi kuwa mwana wa Mungu. Mpe huyu. 3, waraka wa kwanza wa Yohana 3:10.
3:10 inasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao
Inasemaje? Watoto wa Mungu ni dhahiri. Kumbe kuna watoto wa Mungu na watoto wa nani?
wa Ibilisi.
Mpe maiki. Kulingana na Waislamu hawataki kuitwa wana wa nani? Wewe ulidanganywa hapa 20. Ukaenda kuingia kwa hiyo dini. Toka. Toka hiyo dini kabisa ndugu yangu. Toka kabisa. Na sikwambii kwa mzaha Uislamu, toka ndugu yangu. Toka kabisa kabisa kabisa. Hata kama kuna nini walikupa, warudishie. Toka kabisa. Utapotea ile hujawahi ona. Na hakuna kitu kibaya kama kupoteza uzima wa milele.
Nauliza,
Usikubali.
niulize swali ya pili.
Ndio.
Wewe ni Mkristo, wewe ni pastor. Unakubaliana na hao pastor wenye siku hizi naona kila mahali, mara watu wa sijui wanatoa majini, mara sijui nini, kila mahali mihadhara, wale wanasema in the name of Jesus sijui nini, uongo.
Wale ni manabii wa uongo hao.
Unakubaliana nao? Na wanatumia kitabu gani?
Ndabu gani? Hata Biblia anatumia tu. Sikuwa hata hiyo Korani, si wanatumia wachawi ama hawatumii?
Kwa hivyo hao wote mapastors wote wenye tunaona sasa hivi wanahubiri injili.
Wanapimwa. Si kila pastor ukitaka kujua ni wa ukweli ama nabii ni wa ukweli, unampima na Biblia. Kama anaenda kinyume na Biblia, anafundisha kinyume na Biblia, ni wa uongo. Lakini kama anafundisha kweli ya Biblia, ni wa Mungu. Unaona eh?
Sasa nimekuuliza swali yangu, hao wenye wanasema wanatoa mashetani katika jina la Yesu ni mapasta, unakubaliana nao ama hapana?
Mpe huyo usikie. 7:21 Mathayo. Wacha Biblia iseme.
7
Anzia 7:21 na 22.
Mathayo inasema
Umekuja.
Aha.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio. Aha. Maliza. Aha.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Aha. Aha. Hey. Kama hiki kutoa pepo si kusema ndio kigezo umekuwa wa Mungu. Unaona eh? Ile kitu kinafanya uwe wa Mungu ni mafundisho tu ya ukweli. Kuna watu wanatoa pepo, wanafanya miujiza na ni wa uongo tu. Umeelewa?
Kwa hivyo swali yangu ni hili, hao watu wote ni wa uongo ama ni wa ukweli?
Mimi kulingana na mtu kwanza ndio uniambie mtu lazima nimpime. Siwezi kusema.
Kulingana na maandiko, wewe hujaipima hata mmoja.
Siwezi kusema wale nimepima ni wa uongo.
Kama wewe
Kama Owuor, Kanyari, hao wote ni wa uongo hao. Unaona?
Sawa, hiyo ndo swali yangu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Toka kwa imani hiyo ya Kiislamu, toka kabisa. Ni Muislamu. Ni Muislamu mmemsilimisha hapa na pilau. Sasa naomba kwa leo tumalizie hapo kwa sababu tuna mkutano, tunaenda Kahawa West. Tunaenda Kahawa West mkutano mwingine. Kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 3 kamili. Unasikia wewe? Ita gini yako wote mjiandae kwa sababu hapa patakuwa patashika suruali kushanika. Haya, enda pale usalimie tu. Enda pale usalimie, alafu kesho tuambie kama utakuja.
Haya, kwa Waislamu na wasilimu kwanza kwa tamko la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tamko ambaye kwamba wale ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo wataingia janna, na hiyo tamko ni asalamu alaikum, ambaye Yesu alitamka katika Biblia Yohana 20:19. Salamu alaikum, amani iwe nanyi Waislamu, na Wakristo amani ya Mungu iwe nanyi.
Nawe kwako.
Haya, kwa hivyo huyu ni mwalimu mwenzangu, huwa tunafanya mjadala pamoja, so there's no problem. Nilikuwa napita tu, I was just passing by, nikakutana na wewe unazungumza hapo.
Alafu rudini huku nyuma huku. Nyinyi wengine hapa mmekuja mnaenda hapo. Rudini nyuma. Rudini nyuma kabisa.
Sasa huyu mwalimu ni mwalimu mzuri. Lengo la kuja hapa ni kufundisha watu wapate uzima wa milele.
Wa milele. Kabisa.
Hata sisi Waislamu tukihubiri, tunahubiria watu wapate uzima wa milele. Sasa hiyo ndio destination yetu.
Sasa tufanye hivi.
Yes.
Kwa sababu leo ndio imekuwa siku ya kwanza, pengine hamkujua.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuanzia kesho na kuendelea tutakuwa hapa. Mko tayari kwa mjadala?
We are ready every day. Sisi hiyo kazi tunafanya.
Kwa hivyo sasa tufanye hivi, kesho tutaanzia hapa saa 3 tutakuwa tunafunga mitambo.
Yes.
Kwa hivyo kuanzia saa 4 tutakuwa tunaanza.
Inshallah.
Haya, inshallah tukutane kesho.
Haya, kidogo tu swali, niko na swali kidogo kwako. Usiogope swali eh? Hebu msomee Yohana 8:31.
Watu watoke kwa barabara, mrudi huko, muingie ingie hivi. Msivuke barabara.
Niko na swali tu kabla hujafunga.
Ndio.
Yohana 8:31 tu.
Wakati wa maswali umeisha. Kama unataka nimekuahidi, unasikia? Kidogo tu mimi nilikuwa, usipige kelele. Mimi ni mtu ambaye nina mpango yangu, huwezi kunipangia mpango yangu. Sikiliza Abdulrazak.
Yes.
Abdulrazak, nimekuambia hivi, mkutano wetu tumeanza hapa mapema. Ni wewe ulichelewa kuja, sawa? Na kwa sababu umekuja nimekupa microphone, sawa? Uwaambie Waislamu na Wakristo uko tayari kwa mjadala, sawa eh?
Niko tayari.
Kidogo. Sasa nikasema hivi, sikiliza kidogo.
Ndio, hata wakati wote, hata sasa niko tayari.
Ni sawa kabisa.
That's why I've come here.
Sasa sikia kwanza.
I want to ask you just one question kabla hujafunga.
Sikiliza kabla hujakuja, unajua hivi, ukienda kwa question moja itaenda dakika zangu zitaenda na mimi naenda mbali, sawa eh?
Yes. Yes. Unaenda mbali. Sasa ukienda mbali utarudi kesho vipi?
Sasa fanya hivi kidogo, sikiliza. Sikiliza.
Yes.
Mimi naomba tufanye hivi. Yeah? Kesho saa 4 ukuje tuanze na wewe. Sawa? Alafu wewe mwenyewe toa mada ya kesho tutakayojadili.
Upange because this congregation is here.
Haya, mada ya kesho. Yesu Kristo. Yesu Kristo ama mnamuita Isa bin Maryam alikufa na kufufuka.
Yes.
Nyinyi mnasema wa makataruhu wa maswarabuhu walakina shubiha lahu.
Oh, wama qatalu wama salabu walakin shubbiha lahu wa inna alladhina ikhtalafu fihi.
Nyinyi mnasema ya kwamba yeye Yesu hakufa, si ndio mnasema hivyo?
Hakufa Yesu.
Haya, ni sawa. Sasa kesho tunaomba utupe ushahidi na sisi tutoe ushahidi tu aliku.
Hakufa.
Alikufa.
Alafu tulinganishe hizo zaidi B, tujue ukweli uko wapi, sawa?
Asante sana. Lakini mimi nashangaa mtu akifa, sijaiona Wakristo wakikufa wakaenda mbinguni. Watu wote wakikufa wanakuwa wapi?
Tufanye hivi, mada ni kesho. Wewe sasa kesho fanya hivi.
Sasa usidanganye watu.
Sikia, sikia Abdulrazak, eh? Kesho hautakatazwa kusema kitu. Hiyo unaona hiyo kitu nataka kusema saa hii.
Sawa.
Kesho saa 4 Mike nitakupa dakika 20, 20 minutes.
Ndio.
Useme chochote unataka, sawa? Haya, asante. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe tuweze kumalizia hapo.
Sawa, Mwalimu Dasha.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakusifu na kuliinua jina lako katika uwanja huu hapa Eastleigh. Asante kwa sababu ya kutujalia kulitaja neno lako katika sehemu hii. Neno hilo ambalo limeweza kutoka siku ya leo, tunaomba liweze kupata nafasi ambayo linaweza kufanya matengenezo, liweze kubadilisha moyo na kumrudisha kwako, ili waweze kuwa wana na binti zako. Wabariki wote ambao wamesikiliza, Waislamu kwa Wakristo, wabariki na uwabarikie kazi ya mikono yao. Tulinde na ututunze mpaka mwisho wa dahari. Tumepanga kama wanadamu ya kwamba kutakapo pambazuka kesho tutakuwa hapa. Sisi ni wanadamu na hatuwezi kujua kesho. Kwa hivyo tunaomba iwe kama mapenzi yako yalivyo. Jina lako liweze kutukuzwa. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Asanteni.